Hallelujah.
Haleluya.
Genesis chapter number 14, beginning from verse 13.
Mwanzo sura ya 14 mstari ule wa 30, wa 13.
Genesis 14 from verse 13 and 14 and 15.
Mwanzo 14, 13, 14, 15.
These are the kind of people that you begin to raise.
Hawa ni aina ya watu ambao unaanza kuwainua.
The Bible says that there were servants born in the house of Abraham. The Bible says mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. 14. Abrahamu aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314, akawafuata mpaka Dani. 15. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba alioko upande wa kushoto wa Dameski. Akajipanga akapigana nao usiku, yeye na watumwa wake. Akajipanga akapigana usiku. Okay. Kwa hivyo we see that Abraham
Kwa hivyo tunaona Abraham
fought with his men.
alipigana na watu wake.
So the first thing is that Abraham
Kwa jambo la kwanza ni kwamba Abraham alikuwa ni mtu wa vita.
was a man of war. I know we don't read that part about him.
Na najua hatusomi hiyo sehemu.
And the Bible says servants or sons.
Na Biblia inasema watumishi
Of course, it uses servants there.
au wana. Inatumia watumishi pale,
But when I look at ministry, these are men that Abraham fathered.
lakini kitazama katika huduma, hawa ni watu ambao Ibrahim aliwazaa.
So he was not raising ordinary people.
Kwa hiyo hakuwa akilea watu wa kawaida.
These were servants by day, but soldiers by night.
Hawa walikuwa ni watoto mchana, lakini wapiganaji usiku.
And that's the kind of church that we ought to raise.
Na hiyo ndio aina ya kanisa inafaa tuinue.
A church where we can go to war
Kanisa ambao tunaweza kwenda vitani na wana wetu.
with our sons. And that's why I'm so happy to see Bishop and Mama.
Na ndio maana nafuraha kumuona Bibi Bishop na mama.
Because it is one thing to say we will pray, it's another thing for you to be in prayer.
Ni jambo moja kusema tutaomba na jambo lingine kwa kuwa mwana maombi.
So they are fighting with you.
Kwa hiyo wanapigana pamoja na ninyi.
They are not just fighting for you.
Hawapigani tu kwa ajili yenu.
They are helping you develop muscles as leaders
Wanawasaidia mjenge misuli nyinyi viongozi,
so that it is possible for you to prevail in your day.
ili ya kwamba muweze kufanikiwa katika siku zenu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But that was not my message. That just came as a by the way.
Lakini hiyo haikuwa ujumbe wangu, ilikuja tu kama mbadala.
In every house, you have members, you have sons, and then you have men of men.
Katika kila nyumba una watu, una wana, na una wana, watu wa watu.
I'll repeat.
Nitarudia.
In every house, you have members.
Katika kila nyumba una watu.
Members come because the church is near.
Watu wanakuja kwa sababu kanisa liko jirani,
They come because the church is good.
kwa sababu kanisa ni zuri,
They have reasons why they come.
wana sababu za wao kuja.
And then we have sons.
Na sasa tuna wana.
Sons connect with you because they have a revelation of inheritance.
Wana wanaungana na wewe kwa sababu wana ufunuo wa urithi.
So they know this is the man that carries my inheritance.
Kwa hiyo wanajua huyu ni mtu ambaye anabeba urithi wangu.
So we realize that many churches have members,
Kwa hiyo tunaona watu wengi, makanisa mengi yana washirika, lakini wana ni wachache.
but very few sons. But I can also assure you, very few churches have men of men.
Lakini naweza kukuhakikishia pia ni makanisa machache sana yana watu wa watu.
The Bible says, and these are the three mighty men of David.
Na Biblia inasema na hawa ndio watu watatu wenye nguvu wa Daudi.
In the cave of Adullam,
Katika lile pango la Adulam,
David had 400 people.
Daudi alikuwa na watu
That was 400.
4,400.
That was like a church membership of 400.
Ilikuwa ni kama idadi ya watu kanisani.
They were broken.
Walikuwa wamevunjika mioyo, Walikuwa wana madeni, walikuwa na mambo mengi sana.
They were in debt. They had many issues. Even the parents of David were in the cave of Adullam
Hata wazazi wa Daudi walikuwa kwenye pango na kaka zake.
and his brothers. But it is amazing, when David is writing the last chapter of his book,
Lakini inashangaza, wakati Daudi anaandika sura ya mwisho ya kitabu chake,
he has three men that he mentions.
ana watu watatu aliowataja.
Out of the 100,
Kwa kati ya wale
even 400, I mean, even the brothers and the parents of David did not make it among the men of men.
wale 400, hata kaka na wazazi wake Daudi hawakuweza kufanikiwa kati ya wale watu wa watu.
That tells me, in ministry, even your own blood brothers may not stand with you, but there are people God releases who are called your men.
Hii inaniambia katika huduma, hata kaka zako, ndugu zako wa damu wanaweza wasisimame na wewe, lakini kuna watu Mungu anawaachilia ambao wanaitwa watu wako.
They will never leave you.
Hawatakuacha, hawatakutupa, watapigana vita yako, watakuwa pale kwa ajili yako.
They will never abandon you. They will fight your battles. They will be there for you. Many people want us to be there for them, but very few people are there for us when we need them.
Watu wengi wanahitaji tuwe kwa ajili yao, lakini watu wachache wako kwa ajili yetu tunapowahitaji.
Why did David call these people,
Kwa nini Daudi anaita hawa watu?
or why were they called the men of men?
Kwa nini waliitwa watu wa watu, watu wa Daudi?
The men of David? Is because they were so close to the heart of David.
Ni kwa sababu walikuwa karibu sana na moyo wa Daudi.
They were not just close to David.
Hawakuwa tu karibu na Daudi.
There are people who are close to us because of the privileges.
Kuna watu ambao wako karibu na sisi kwa sababu ya faida.
You sit in front on Sunday.
Unakaa siti ya mbele, unapata chai.
You have tea. Hallelujah.
Haleluya.
It may look like it is something small, but there are people who there to associate with you
Inaweza kuonekana kama kitu kidogo, lakini kuna watu wako pale kushirikiana na wewe,
because MTBC is a big church.
kwa sababu MTBC ni kanisa kubwa, wanahitaji utambulisho, lakini mioyo yao iko mbali, kutoka mbali na kile unachokisema.
They want to be acknowledged, but their hearts are far from what you are saying. And that is why it is possible for someone to carry your handbag, mom,
Na ndio maana inawezekana kwa mtu kubeba begi yako mama,
but they have never carried your spirit and they have never carried your burdens.
lakini hawajaibeba roho yako na hawajawahi beba mizigo yako.
It is possible for people to carry our Bibles
Inawezekana watu kubeba Biblia zetu na kutupatia itifaki,
and give us protocol, but they have never carried our hearts.
lakini hawajaibeba mioyo yetu.
The Bible says David sat.
Biblia inasema moyo wa Daudi,
The city of Jerusalem was surrounded by the Palestines.
ule mji wa Yerusalemu ulikuwa umezingirwa na Wafilistini.
The Palestines had even built the Philistines.
Wafilisti
They had even built their barracks in Jerusalem.
walikuwa wameshajenga ngome zao kule Yerusalemu.
And at the entry of Jerusalem, there was a well that had an amazing water.
Na katika maingilio ya Yerusalemu kulikuwa na kisima ambao kilikuwa na maji ya ajabu sana.
And David looked unto Jerusalem.
Na Daudi akaitazama Yerusalemu,
He desired the waters of Jerusalem.
alitamani maji ya Yerusalemu.
He was born there.
Alizaliwa pale, aliishi pale.
He lived there. But the Bible says the three men, they took that desire as a commandment.
Lakini Biblia inasema watu watatu walibeba hiyo shauku kama amri.
He never requested them to go and get the water.
Hakuwaomba kwenda na kuchukua maji, alikuwa ameweka shauku tu,
He was just desiring something. He looked and said, I wish I could drink the water.
kitu ambacho amekiangalia afu akasema natamani ningekunywa maji.
The Bible says the men at night, they broke through the camp of the enemy, went and fetched the water and brought it to David.
Biblia inasema wale wanaume usiku walipita katikati, wakajipenyeza katikati ya maadui, wakaenda wakachota maji na wakamletea Daudi.
And David looked at the water and he said, this is the blood of man.
Na Daudi akaangalia maji na akasema hizi ni damu za watu.
Tonight I want to believe you're here because you are not just close to Bishop.
Usiku wa leo nataka uamini hapa, kwa sababu hauko tu karibu na askofu,
Because we don't just select men because they are skillful.
kwa sababu huchagui tu watu kwa sababu wana ujuzi.
We select men because they have picked our heartbeat.
Tunachagua watu kwa sababu wamebeba mioyo yetu.
In a church of more than 1,000 members, you must ask yourself, why was I selected as a leader?
Kwenye kanisa la zaidi ya watu 1000 lazima ujiulize, kwa nini nilichaguliwa?
Why was I selected to serve in that area?
Kwa nini nilichaguliwa kutumikia eneo fulani?
There are many gifted men.
Kuna watu wengi walio na vipawa,
There are many available people.
kuna watu wengi wanaopatikana,
But there must be something extraordinary about you.
lakini lazima kuwe na kitu Cha kawaida kuhusu wewe,
And that is why heaven also selected you.
na ndio maana hata mbingu ilikuchagua wewe.
And never take serving God ordinarily.
Na usiwahi kuchukua kumtumikia Mungu katika hali ya kawaida.
Out of 2 million people,
Kati ya watu milioni 2,
the Lord selected one tribe, the tribe of Levi.
Mungu alichagua kabila moja, kabila ile ya Lawi.
Out of the tribe of Levi,
Katika kabila ya Lawi
the Lord selected one house, the house of Moses and Aaron.
Mungu alichagua nyumba moja, nyumba ya Musa na Haruni,
And two brothers were selected.
na kaka wawili walichaguliwa, na kati ya hao kaka wawili Mungu akachagua mmoja, Haruni, kama kuhani
And out of the two brothers, the Lord selected one, Aaron, as a priest to lead ministry
kuongoza huduma
among 2 million people.
kati ya watu milioni 2.
That was the number that left Egypt.
Hiyo ilikuwa ni namba ambayo iliondoka Misri.
So the Levites serving with Aaron,
Kwa hiyo
the Levites that were serving with Aaron, they never took that as a small matter.
Walawi walitumika pamoja na ambao walikuwa wakihudumu pamoja na Haruni. Hawakuwahi kuchukua jambo hili kama la kawaida.
It was serious that actually God has selected us.
Ilikuwa ni jambo serious, lakini kiuhalisia Mungu ametuchagua.
Hallelujah.
Haleluya.
So don't take this lightly.
Kwa hiyo usichukue kwa wepesi,
Don't take it as another place.
usichukue kama mahali pengine.
And the greatest asset
Na kitu pekee cha thamani
that is very powerful to a person who serves in the house is the position of their heart.
ambacho kina nguvu sana kwa mtu ambaye anatumika kwenye nyumba ya Mungu ni nafasi ya moyo wake.
Is the position of their heart.
Ni nafasi ya moyo wake.
That is one of the most important things.
Hicho ni moja kati ya kitu muhimu sana.
You are not serving angels.
Hautumikii malaika, unatumikia watu.
You are serving men. You will be surprised.
Utashangazwa sana.
The children of Israel saw the miracles.
Wana wa Israeli waliona miujiza, waliona nguvu kule Misri.
They saw the power in Egypt. And this is the amazing part.
Na hii ndio sehemu ya ajabu.
One day I was talking to my wife, and it looked like she was asking, you mean, Pastor, how can people, we are pastoring this church, we are receiving all this manner of complaints.
Siku moja nilikuwa nikiongea na mke wangu,
I told her, listen,
ilikuwa kama analalamika kwa nini watu wanalalamika na tunatumika?
in the days of Moses,
Nikamwambia katika siku za Musa
they used to see the cloud daily,
waliona wingu na waliona moto.
and they used to see the fire. So during the day, they will see the cloud of God.
Wakati wa mchana wangeona wingu la Mungu.
Who was God?
Mungu alikuwa nani?
And at night, they will see the fire.
Na usiku waliona moto.
But under that cloud, they still complained about food.
Lakini chini ya lile wingu bado walilalamika kwa habari ya chakula.
Under God,
Pardon?
they were still not satisfied.
Mungu hawakuridhika, bado walilalamika, hii chakula gani hiki?
They were still complaining. What is this manna? Did you take us out of Egypt to kill us?
Umetutoa Misri kuja kutuua.
We have never seen the cloud in this church.
Hatujawahi ona wingu kwenye hili kanisa, na haujawahi kuona hata moto.
Neither have you seen fire. If you think those ones were not okay,
Kama unafikiri wale hawakuwa sawa sawa,
the early church, they have seen Pentecost.
kanisa la kwanza waliona Pentekoste,
They have seen the power of God.
wameona nguvu ya Mungu.
These are people under Apostle Peter.
Hao walikuwa watu chini ya Mtume Paulo, Petro,
One that Jesus has given the keys.
ambaye Yesu Kristo alimpa funguo,
And they are still complaining about food.
na bado ananungunika kwa habari ya chakula.
You are dealing with men.
Unashughulika na watu
Some will fall under the anointing.
wengine, watakuja kwenye ule upako na unawainua, na watakwambia kama mashemasi, niinue vizuri,
And as you lift them, and they will tell you as an usher, niinue vizuri. And they are under the power.
na wako chini ya nguvu.
Tell your neighbor you are dealing with men.
Awambie jirani yako unashughulika na watu, na ndio maana moyo wako
And that's why your heart must be the greatest asset.
lazima iwe ni hazina kubwa.
Number two, you're not just dealing with men.
Jambo la pili, haushughuliki tu na watu,
You are dealing with God through a man.
unashughulika na Mungu kupitia watu.
Are we together?
Tuko pamoja?
You are dealing with God through a man.
Unashughulika na Mungu kupitia mtu.
The Lord gives his vision to men.
Mungu anapatia maono yake kwa watu.
So you can never serve God directly.
Kwa hiyo huwezi kumtumikia Mungu moja kwa moja,
You will always serve God through a man.
utamtumikia Mungu kupitia mtu.
So the vision that the man carries, that vision is from God.
Kwa hiyo maono ambayo mtu anabeba, hayo maono yanatoka kwa Mungu,
And God will Gather men
Na Mungu atakusanya watu kutumikia maono yake ambayo amempatia mtu.
to serve his vision that he has given a man. Now the problem is, you will never see God.
Sasa tatizo ni kwamba hautawahi muona Mungu, utamuona mtu,
You will see a man. And men have weaknesses.
na watu wana madhaifu.
The closer you get to us, the more you understand we are men then of God.
Kadri unavyotukaribia ndivyo unavyozidi kuelewa sisi ni binadamu tena watu wa Mungu, alafu wa Mungu,
We are not God of men.
sio miungu ya watu.
We are men.
Sisi ni watu, tunachukia.
We get angry. Even Jesus as a man got angry.
Hata Yesu kama binadamu alikasirika na akachukua fimbo na akawacharaza watu.
And he took out a whip and whipped the people. At least we've not reached there.
Bora hata hatujafika hapo.
And we say, follow me as I follow
Na wanasema unanifuata kama ninavyofuata Yesu Kristo.
Jesus. At least we've not taken a whip.
Bora hatujachukua fimbo.
Sometimes we might say things
Mara nyingine tunaweza tukasema vitu na unaweza ukashangaa nilifanya nini?
and you might wonder, what did I do? And that's why your heart, because offense is what has made many people not to serve effectively.
Na ndio maana moyo wako, kwa sababu kukasirishwa ni ambacho kimewafanya watu wengi wasitumike ipasavyo.
Even Judas decided to quit ministry because of offense.
Hata Yuda aliamua kuacha huduma kwa sababu ya kukasirishwa.
He saw a woman, Mary Magdalene,
Kwanza aliona mwanamke Maria Magdalena akimwaga mafuta kwenye miguu ya Yesu,
pouring oil on the feet of Jesus. And he realized, no, you cannot waste 1 year's salary
na akasema huwezi poteza mshahara wa mwaka mmoja kwenye hii miguu.
on dirty feet. Jesus knew what was in his heart.
Yesu alijua kilicho kwenye moyo wake,
And he said, and he rebuked him.
akamkemea.
That rebuke opened a door.
Ile kukemewa ilifungua mlango,
And that is how Judas betrayed Jesus.
na ndivyo Yuda akamsaliti Yesu.
Offense.
Kukwazwa, kukwazwa.
Offense. And guess what? You can choose to be offended.
Na unaweza iko hivi, unaweza ukachagua kukwazwa.
The Bible says, the Lord told Cain,
Biblia inasema Mungu akamwambia Kaini,
offense is at your door.
kukwazwa liko kwenye mlango wako,
And he called it, he said, sin is at your door.
na anaita dhambi kwa mlangoni kwako,
And he told him, I pray that you choose not to entertain it or open that door.
na anamwambia natamani kwamba usifungulie mlango hiyo.
But Cain did not understand. He allowed offense to take over.
Lakini Kaini hakuweza kuelewa hiyo, akafungua mlango kukwazika.
Am I speaking to anyone?
Nazungumza na mtu.
You see, Samuel, and this is important, Samuel has gone to serve God.
Unajua Samueli, na hii ni ya muhimu, Samueli ameenda kumtumikia Mungu.
He doesn't meet God.
Hakutani na Mungu, anakutana na Eli.
He meets Eli. But Samuel is there as a young person.
Lakini Samueli yuko pale kama kijana mdogo.
And there is another thing here.
Na kuna kitu kingine hapa, sio tu mdogo, lakini pia amebarikiwa.
He's not just young. He's also gifted. He can dream dreams.
Anaweza kuona, kuota ndoto, anaweza kusikia sauti ya Mungu.
He can hear the voice of God. He went to serve God.
Alienda kumtumikia Mungu.
Who does he meet?
Anakutana na nani?
Eli.
Anakutana na Eli.
Who is Eli?
Eli ni nani?
A retired general.
Jenerali aliyestaafu.
Eli, his children are misbehaving in the temple.
Eli watoto wake wanaonyesha tabia mbaya mbele ya kanisa.
They are even having sex with members.
Wana hata lala na washirika.
He's a failed father.
Ni baba ambaye ameshindwa, amefeli, ni baba aliyefeli.
He's a failed father. The Bible says he used to sit at a corner
Biblia inasema alikuwa akiketi kwenye kona na alikuwa na uzito mkubwa.
and he was overweight. The work of Eli was to eat tithe.
Kazi ya Eli ilikuwa ni kula tu mafungu ya 10.
Because those days, when you brought an animal, when you sacrificed the fat,
Kwa sababu siku zile unapoleta mnyama, unapotoa yale mafuta,
there was meat that belonged to the priest.
kulikuwa na nyama ambayo ni ya kuhani.
Because the Bible says Eli was fat.
Kwa sababu Biblia inasema Eli alikuwa mnene, macho yake yalikuwa yamepofuka,
His eyes were dim. So he can't even have a vision.
kwa hiyo hawezi hata ona maono.
But that is where God sends Samuel
Lakini pale ndo ambako Mungu anamtuma Samueli kumtumikia.
to serve him. Aye. There are many young people
Kuna watu wengi, vijana wengi wana kibali, wamepakwa mafuta.
gifted, anointed. I am not saying Bishop is Eli.
Sisemi kwamba naota maono makubwa, lakini ngoja nikwambie, unaweza ukatambua ya kwamba kuna sehemu
But let me tell you, you might realize that there is a place where you are graced
Ambayo umepata neema
and other leaders are not graced.
na viongozi wengine hawajapata neema.
You can be the best keyboardist, the best drummer, the best in the media, and suddenly you begin to feel like this man does not recognize me.
Unaweza ukawa mpiga keyboard mzuri sana, mpiga dramu mzuri sana, mzuri sana kwenye media, na ghafla unaanza kuhisi huyu mtu anioni.
It is not the man.
Sio mtu,
It is God that put you there to serve his vision.
ni Mungu ambao amekuweka pale kutumikia maono yake.
And even if there is a problem with the man,
Na hata kama kuna tatizo na mtu,
leave the man alone.
achana na huyo mtu.
Samuel never, never rebuked Eli.
Samueli hakuwahi mkemea Eli,
He never advised Eli.
hakuwahi mshauri Eli.
Even when he had a report from God,
Hata aliposikia taarifa toka kwa Mungu,
it is Eli who told him, young boy, come here.
ni Eli alimwambia kijana, njoo hapa, Mungu amekwambia nini kuhusu mimi?
What did God tell you about me? Some of you, you get one dream.
Wengine mnapata ndoto moja.
You see bishop under attack.
Unaenda kwa bishop, unaona muona bibi bishop yuko kwenye shambulizi,
And you think now you're above bishop.
na unajiona huko juu ya bishop.
How can I see on behalf of bishop?
Nawezaje nikaona kwa niaba ya bishop?
How can the Holy Spirit bypass bishop and show me?
Inawezekanaje Roho Mtakatifu ampite bishop anionyeshe mimi?
And begin to tell people, you know, this church is like we are not praying.
Unaanza kuambia kanisa, naona kama hili kanisa kama vile hatuombi.
The Lord revealed it to you so that you can rise as an intercessor.
Mungu alifunua kwako ili ya kwamba uinuke kama mtu wa maombi,
Because even men of God are covered.
kwa sababu hata watu wa Mungu wanafunikwa.
Are we together?
Tuko pamoja?
Every successful preacher you know
Kila mhubiri aliyefanikiwa unayemjua
has a lineage of intercessors.
ana msururu wa watu wanaomuombea.
Some they know and some they don't know.
Kuna wanaowajua na wasiowajua.
A friend of mine went to Kenya Prayer Mountain.
Rafiki yangu alienda kwenye mlima wa Kenya kule mlima maombi,
He found women praying for me.
akakuta wanawake wanaomba kwa ajili yangu.
I didn't even know.
Hata sikuwa najua,
But I know there are people who pray for me.
lakini najua kuna watu wanaoniombea, kwa sababu tunahitaji kifuniko.
Because we need cover. So number one, your heart is very important.
Kwa hiyo jambo la kwanza, moyo wako ni muhimu sana.
Number two is that you will serve a man.
Jambo la pili ya kwamba utamtumikia mtu.
You will serve a man.
Utamtumikia mtu.
Let me tell you the truth.
Ngoja nikwambie ukweli.
Even if you see Jesus face to face,
Hata utakapomuona Yesu uso kwa uso,
he will still send you to a man.
bado atakutuma kwa mtu.
Ask Paul.
Muulize Paulo.
Paul met Jesus face to face.
Paulo anakutana na Yesu macho kwa macho.
The Jesus Paul saw, yule Yesu Paulo alimwona, is not the one Peter saw.
Yes. Sio ambaye Petro alimuona.
Paul saw the glorified Messiah.
Paulo alimuona Yesu Kristo aliyetukuzwa.
Peter saw the resurrected and ascending Messiah.
Petro alimuona Yesu aliyeinuliwa na kupaa, aliyefufuka na kupaa.
Guess where Jesus sends Paul?
Angalia wapi Yesu anamtuma Paulo?
To a man called Ananias.
Kwa mtu anayeitwa Anania.
After that encounter,
Baada ya kuwa kumekutana na Mungu,
Paul still needed a man.
Paulo bado anahitaji mtu.
Pastors here, no matter how deep you go in God,
Wachungaji hapa, haijalishi umezama kwa Mungu kiasi gani, Mungu atakuweka chini ya mtu.
God will still put you on a man. When was it? On Friday, we went to a church.
Siku ya Ijumaa tulienda kwenye kanisa.
One of the pastors in our land called Bishop Lai.
Mmoja kati ya wachungaji anaitwa Askofu Lai.
He's the only pastor who built a glass cathedral.
Ni mchungaji pekee aliyejenga kanisa la vioo
30,000 seater
la watu 6,000 pale pale Mombasa.
in Mombasa. A carrier of revival.
Anabeba uamsho.
But on Friday we had gone
Lakini Ijumaa tulienda
to dedicate a 1,000 seater,
kuliweka wakfu sehemu ya watu 1,000
which is the church of his father.
ambao ni kanisa la baba yake.
So the father does not have 100,000 seater.
Kwa hiyo baba yake hana kanisa la watu 6,000, la 100,000.
He had a 1,000 seater church,
Alikuwa na ya 1,000.
but he had the grace to produce a son
Lakini alikuwa na neema ya kuzalisha mtoto
who could pastor 30,000.
ambaye alikuwa anaweza kwenda 30,000.
And the only thing that man taught his son was prayer and holiness.
Na kitu pekee baba aliyemfundisha mwanae ni utakatifu na maombi.
That was the key that opened in the spirit.
Hiyo ilikuwa ndio funguo iliyofungua ulimwengu wa roho.
When that father calls,
Yule baba anapoita,
Bishop runs.
Yule askofu anaenda kwa kukimbia.
He will leave his 30,000 members
Ataacha watu wake 30,000
and come and do lunch hours for his father.
na atakuja kufanya wakati wa mchana na kwa baba yake.
No amount of success
Hakuna kiwango cha mafanikio
will make you greater than the man
kitakufanya wewe kuwa juu zaidi ya mtu Mungu amekupatia.
God has given you. Hallelujah.
Haleluya.
Can we look at a scripture?
Tuangalie kwenye maandiko,
Because a service is set up.
kwa sababu ibada ni mpangilio.
God has set you up for blessing.
Mungu amekuandaa kwa ajili ya baraka.
Let's look at this.
Hebu tuangalie hii
Luke chapter number 5.
Luka ile sura ya 5.
Because you are leaders, we are going to go verse by verse.
Kwa sababu ninyi ni viongozi, tunaweza kwenda mstari kwa mstari.
We will look at two scriptures tonight.
Tutaangalia maandiko mawili usiku wa leo.
I don't know if there is anyone who's tired more than me.
Sijui kama kuna mtu amechoka kuliko mimi.
When you sense your eyes are closing, you stand.
Ukihisi macho yako yanafumba, simama.
You can't sleep in a chair as a leader.
Huwezi kulala kwenye kiti kama kiongozi.
I know you've had a long day,
Najua umekuwa na siku ndefu, lakini najua kama unakuwa kiongozi lazima tukutanue.
but I know if you have to be the leader, we must stretch you. I read it.
Ninasoma.
Soma, soma. So.
Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Aha.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Let's go there. The Bible says Jesus saw the crowds.
Biblia inasema Yesu aliona kusanyiko,
And when he saw the crowds,
na alipoona kusanyiko alirudi nyuma.
he went back. He needed a platform.
Alihitaji mahali, na Biblia inasema
And then the Bible says, then he saw two vessels.
na akaona vyombo viwili.
That word is very important.
Hilo neno ni la muhimu sana.
He saw two vessels.
Aliona vyombo viwili.
What does that mean?
Hiyo ina maana gani?
If vessel number one is not available,
Kama chombo cha kwanza hakipatikani,
there is vessel number two.
kuna chombo cha pili.
Please remember this.
Tafadhali kumbuka hii.
You are replaceable.
Wewe una mbadala.
I remember there was a man who used to be a very good keyboardist.
Nakumbuka kuna mtu alikuwa mpiga keyboard mzuri sana,
And he used to go to my spiritual father's church.
na alikuwa akienda kwenye kanisa la baba yangu wa kiroho,
And he said, this church, they are not paying me. Then one pastor poisoned him.
na akasema hii kanisa hainilipi, na mchungaji mmoja akamtia sumu,
And he called him and put him on salary.
na akamuita na akaanza kumpa kwenye, akamweka kwenye payroll.
So he left without saying.
Kwa hiyo akaondoka bila kusema.
So it is Sunday.
Kwa hiyo ni Jumapili, ampiga keyboard hayupo.
The keyboardist is not there. Then Bishop, my apostle asked in the congregation,
Mtume wangu akauliza kusanyiko,
is there anyone there who can play keyboard?
kuna mtu yeyote kule anaweza kupiga keyboard?
On that Sunday, a young man who had attended an apostles' meeting
Katika Jumapili hiyo, kijana mmoja ambaye alikuwa amehudhuria hii mikutano kadhaa
said, today I want to go and fellowship. That man blessed me.
anasema leo nataka niende nikashiriki bana, na yule mtu ananibariki sana na sina kanisa.
And I don't have a church. He attended church.
Alikuja kanisani, alipouliza hilo swali akanyosha mkono wake akaja.
When they asked that question, the young man lifted up his hand. He came. He was better than the one who left.
Alikuwa ni bora kuliko aliyeondoka.
And he was not just a keyboardist.
Hakuwa tu mpiga keyboard,
He was also a sound engineer.
alikuwa pia ni sound engineer.
So he came, served, got married.
Kwa hiyo alikuja, akatumika, akaoa, leo anaishi nje ya nchi.
Today they are living abroad. Maybe the man who was sitting there, the blessing was the blessing to go abroad.
Labda mtu aliyekuwa ameketi pale, biashara ile upako wake ulikuwa ni wa kwenda nje, lakini alikuwa anapiga keyboard,
But he had to play keyboard. Because the Lord uses service to bless.
kwa sababu Mungu anatumia utumishi kubariki.
There were many children in the house of Kish.
Kuna na watoto wengi katika nyumba ya Kush.
How does Kish select on Saul?
Inakuwaje Kush anamchagua Sauli?
It means Saul had a heart of service.
Inamaanisha ni na moyo wa utumishi.
So he comes and tells him, hey, my boy, come.
Anamwambia kijana wangu njoo.
The donkeys are lost.
Ng'ombe wanapotea, Nenda kawatafute.
Go and look for them. By the time Paul is coming back, I mean not Saul, sorry.
Wakati Paulo anarudi, Sauli anarudi, wakati Sauli anarudi
When Saul is coming back, he's not coming back as a donkey seeker.
haji kama mtu ametoka kutafuta punda,
He's coming back as a king.
anakuja kama mfalme,
Because that service was a setup for his anointing.
kwa sababu ile huduma ilikuwa ndio imeandaliwa kwa ajili ya upako wake.
He's looking after his father's donkey.
Anatafuta punda wa baba yake.
A very low job.
Kitu kazi ya kawaida sana, ya chini sana,
But that is the place of his blessing.
lakini hiyo ndio sehemu ya baraka yake.
So as he goes, he meets Samuel.
Kwa hiyo anapoenda anakutana na Samueli,
And Samuel gives him prophecy, pours oil, and tells him, don't worry about the donkeys.
na Samueli anampatia unabii, anamwagia mafuta na anamwambia usiwaze kwa habari ya punda.
So never look at the place of service as an ordinary place.
Kwa hiyo usiwahi kutafuta mahali pa kutumika kama sehemu ya kawaida.
That is the place of your lifting.
Hiyo ni sehemu ya kuinuka kwako.
That is the place where you can place a demand.
Hiyo ni sehemu ambayo unaweza ukawa mtu uliyebarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So remember, there are two vessels.
Kwa hiyo kumbuka kuna vyombo viwili.
Please never forget that.
Kwa hiyo usisahau hiyo tafadhali.
God's work will be done.
Kazi ya Mungu itafanyika.
Can I surprise you?
Nikushangaze,
Whatever God has told you to do, there is someone else who is ready to do it.
chochote Mungu alichokuambia ufanye, kuna mtu mwingine yuko tayari kufanya.
Yesterday, I was watching World Cup.
Jana nilikuwa nikiangalia kombe la dunia
The opening, Mexico versus South Africa.
wakifungua South Africa pamoja na Mexico, na nikaona
And I saw when Mexico scored,
wakati Mexico wamefunga goli,
I saw the coach of South Africa
nikamwona yule kocha wa South Africa aliita watu wachache na wakawa wanapasha, walikuwa pale wanapasha.
who called a few people and they were warming up. They were there warming up, meaning that someone will go and the game will not stop.
Inamaanisha kuna mtu ataenda na mchezo hautasimama. Yes.
And then the whistle went on
Na wakati huo kipenga kikapulizwa na mtu akaitwa.
and someone was called. Have you realized in soccer, they have 11 players, 11 substitutions.
Umegundua katika mpira kuna wachezaji 11 na kuna wa mabadiliko 11 pembeni.
Even if the goalkeeper misbehaves,
Hata kama goalkeeper akionyesha utovu wa nidhamu,
there is someone who can go in that position.
kuna mtu anaweza akaenda kwenye hiyo nafasi.
There is a replacement for every number.
Kuna mbadala wa kila namba.
So the fact that God has not revealed the substitute bench,
Kwa hiyo ukweli ya kwamba Mungu hajafunua ile wa wachezaji wa akiba
they are there.
wako,
And some can do magic.
na wengine wanaweza wakafanya miujiza.
It's only that God has favored you.
Ni vipi kwamba Mungu tu amekupendelea?
Are you understanding what I'm saying?
Unanielewa ninachokwambia?
It's only that God has favored you.
Ni kwa sababu tu Mungu amekupendelea.
And now, there are two vessels.
Na sasa kuna vyombo viwili.
So look at three.
Angalia mstari wa 3.
Look at three.
Mstari wa 3.
The Bible says, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon. So we are not told the name of the owner of the other vessel.
Kwa hiyo hatuambiwi jina la mmiliki wa chombo kingine,
But he comes and takes over the vessel
lakini anakuja na kuchukua chombo kile cha Simon.
of Simon. So there is an option. Everything God has carried for Simon is connected to him giving his vessel.
Kila kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya Simon kimeunganishwa na yeye kutoa chombo.
This was the first time Jesus is meeting with Simon.
Hii ilikuwa ni mara ya kwanza Yesu anakutana na Simon,
And they meet from a place of service.
na wamekutana mahali pa utumishi.
Now look at this.
Sasa angalia hii.
And the Lord, they said, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano
Ali chomboni.
ali chomboni.
Yes.
So he comes and tells Simeon, I'm interested with your vessel.
Kwa anamwambia Simon, nimevutiwa na chombo chako, naweza nikaingia
Can I step on it and use it as a pulpit so that I can preach to the people?
na kukitumia kama madhabahu ili ya kwamba niwahubiri yeye watu.
And Simeon obeyed.
Na Simon akakubali,
He pushed it a little bit further.
akakisogeza mbali kidogo.
When you read this scripture, you see in verse 2.
Ukisoma ili andiko utaona kwenye mstari wa pili,
Verse 2. Kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
nyavu zao.
Why were they cleaning their nets?
Kwa nini walikuwa wakiosha nyavu zao?
And there is wisdom here.
Na kuna hekima hapa,
Because this scripture, you can teach it in many ways.
kwa sababu ili andiko unaweza ukafundisha katika namna nyingi.
The language of Washing. It was not just washing, it was also repairing.
Lugha ya kuosha ilikuwa sio kuosha tu, ilikuwa pia kufanya matengenezo,
Because you need strong nets for a catch.
kwa sababu unahitaji vyandarua vilivyo imara kwa ajili ya kuweza kuvua.
So when God calls you as a fisherman,
Kwa hiyo Mungu akikuita kama mvuvi,
you need trainings where you can repair your nets.
unahitaji mafunzo ya namna ya kuitengeneza nyavu yako.
But here they had not caught anything.
Lakini hapa hawakuwa wamepata chochote.
So you look at it this way.
Kwa hiyo unaangalia namna hii,
Jesus finds them repairing their nets.
Yesu amewakuta wanatengeneza nyavu zao.
It would have been easier for Jesus to bless them first and then ask them for the vessel.
Ingekuwa rahisi kwa Yesu kuwabariki kwanza, alafu ndio awaombe chombo.
But Jesus does not fill their nets first.
Lakini Yesu hajazi neti zao, nyavu zao kwanza.
He needs the vessel.
Anahitaji chombo.
It is a language of priority.
Ni lugha ya kipaumbele.
God will want you to serve him even when you have no job.
Mungu atahitaji umtumikie hata wakati ambao huna kazi.
A job or employment
Kazi au ajira
is not what will make you serve him.
sio kitakacho kufanya umtumikie.
It is you having the heart of service.
Ni wewe kuwa na moyo wa ibada wa kutumika.
There are many people who have many reasons why they cannot serve.
Kuna watu wengi wana sababu nyingi za kwao kutokutumika,
But the Lord is saying, give my kingdom priority
lakini Mungu anasema upatieni ufalme wangu kipaumbele
and I'll give your business priority.
na nitaipatia biashara zenu kipaumbele.
It is we call it the law of reciprocity. I don't know how you put that. Niati, the law of reciprocity.
Ya mabadilisho. Yes.
That you meet a kingdom need
Ya kama unakutana na mahitaji ya ufalme na Mungu anakutana na mahitaji yako ya kibinadamu.
and God meets your human need. So the Lord will not meet your need first.
Kwa hiyo Mungu hatakutana na mahitaji yako kwanza,
He will create an opportunity for you to meet a kingdom need,
atatengeneza nafasi ya wewe kukutana na mahitaji ya ufalme, na kutakuwa na wingu wa mbingu kuweza kukutana na mahitaji yako.
and there will be ground for heaven to meet your need. I know this law.
Ninajua hii.
I remember one day I had saved to buy a car.
Ninajua siku moja nilikuwa
I put money aside
nimetenga pesa kununua gari.
to buy a car. The car was
Gari
had a problem. So sometimes the engine will heat up and I needed to carry water to cool the engine.
ilikuwa inapata moto, kwa wakati mwingine ilikuwa inabidi nitembee na kidumu cha maji ili kupooza.
So one day during service, the lights went off.
Kwa hiyo siku moja wakati wa ibada, taa zikazima.
Umeme ukapotea.
Yes.
And we stayed for almost 1 hour.
Na tukakaa kwa karibu saa moja.
And in that service, the Lord asked me,
Na katika ile ibada Bwana akaniuliza,
are you going for a long journey?
unaenda kwenye safari ndefu?
I said, no.
Nikasema hapana.
He said, what is that money doing in your account?
Anasema ile pesa inafanya nini kwenye akaunti yako?
And then he asked me, you want to buy a car worth around 3 million, which is almost 60 million.
Na akaniuliza, unahitaji kununua gari ambayo ni kama milioni 6, milioni 60, milioni 60.
60 million. Then you come and park it there.
Na unakuja unalipaki pale
And it is not helping anyone except you.
na isaidii mwingine yoyote isipokuwa wewe.
Yet my house does not have generator.
Alafu nyumba yangu haina generator.
So I knew what he was saying.
Kwa hiyo nikajua alichokuwa anasema.
So I told the guys, call the people who sell generators, the best, and tell them we are putting a deposit for generator.
Kwa hiyo nikawaambia watu wapigeni watu wanauza generator ambayo iliyo bora sana na tunaweka pesa kwa ajili ya generator.
I was heartbroken because now, as a pastor, a good car is a good thing, especially when you move around.
Nilivunjika moyo. Kwa sababu kama mchungaji gari nzuri ni kitu kizuri kama unatembea mjini.
Little did I know,
Sikujua kidogo tu sikujua
the Lord had mobilized 2 years ago.
Mungu alikuwa ameandaa miaka miwili iliyopita.
People had formed a WhatsApp group
Watu walikuwa wametengeneza grupu la WhatsApp
and they were raising money for 2 years
na walikuwa wanachanga pesa kwa miaka miwili kununua gari la mchungaji.
to buy a car for pastor. Whatever they gave me is not even what I wanted to buy.
Chochote walichonipatia hata akilingana na ambacho nilitaka kununua, Mungu ambacho Mungu alikuwa ametaka.
What the Lord wanted. Take care of my need.
Shughulika na mahitaji yangu,
I will take care of your need.
nitashughulika na mahitaji yako.
Take care of your need and leave my need.
Ushughulika na mahitaji, ukishughulika na ya kwako ukaacha ya kwangu, sina biashara na wewe.
I have no business. Let's look at this story.
Ngoja tuangalie hii habari.
It was after Peter offered his vessel
Ilikuwa ni baada ya Petro kutoa chombo chake
that the Lord demanded for the nets.
ndipo Bwana akahitaji neti, nyavu.
Many people are waiting God to demand for the net before the service.
Watu wengi wanasubiri Mungu ahitaji vyandarua au neti kabla ya kutumika.
I used to work in the camera media department
Nilikuwa nikifanya kazi na media chuoni.
in campus. That's where I worked as a volunteer.
Ndio nilikuwa tunafanya kazi hapo kama nikijitolea.
And we will do campus news.
Na tulikuwa tukifanya habari za chuo.
And I did that perfectly.
Na nilifanya kwa ubora sana.
Then someone else will edit.
Na mtu mwingine alikuwa anafanya kuedit.
One day, the TBC of Kenya
Siku moja TBC ile ya Kenya
wanted someone to work in a gospel show.
ilihitaji mtu kufanya kazi kwenye kipindi cha Injili.
People came, graduates in media
Watu wakaja wamegraduate kwenye eneo hili bila kuwa na uzoefu.
without experience. But as I was serving,
Lakini nilipokuwa nikitumika nilikuwa napata uzoefu.
I was getting experience. I looked at the camera, did what I used to do.
Niliangalia kamera nikifanya kile nilichozoea kufanya.
I got employed in that company for more than 10 years without a contract.
Nikaajiriwa kwenye ile kampuni kwa zaidi ya miaka 10 bila mkataba.
That employment gave me a visa to America.
Hiyo kazi ikanipa visa kwenda Amerika.
I didn't know that service was preparation for nations.
Sikujua kama ile kazi ilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kwenda mataifa.
That's how the Lord gave us the mountain media.
Ndio Mungu alivyotupatia Mountain Media.
I used to be an usher.
Nilikuwa shemasi.
And I used to stand there, somewhere there.
Nilikuwa nasimama eneo kama pale.
On Sunday, you have that thing here, a suit, and you're writing notes standing.
Siku ya Jumapili. Unavaa baji hapa na suti na unaandika notes huku umesimama.
We served.
Tulitumika
The church I used to be after service will put down all the sound
church, kanisa ambalo nilikuwa nipo baada ya kanisa tutaweka chini,
and go for open air crusade.
tulikuwa tunaandaa soundi na tunaenda kwenye kufungua mkutano.
So as people go for lunch,
Kwa watu wanapoenda kwenye chakula
we were doing setup for a crusade.
tulikuwa tunaandaa vyombo kwa ajili ya mkutano.
So we were not eating on Sunday.
Kwa hiyo hatukuwa tunakula Jumapili.
I knew Sunday is like a day of mjengo.
Nilikuwa najua Jumapili kama unaamka asubuhi
You wake up in the morning, unakula ugali nyama, juu hakuna lunch. Chakula utakula jioni. Na nakumbuka kuna wakati tulienda mkutano wa nje na nikaona bishop, pastor wangu, amekuja na watoto wake, ameshika Coca-Cola na toothpick. Sasa hiyo nasikia kuanguka. Alafu mtu akakuja akaninongozea akaniambia, huyu pastor anawatumia. Angalia, yeye amepeleka watoto wake lunch, yeye amekula, nyinyi watu wa sound hata hizo wanunulia chakula. Na nikasikia kabisa huyu jamaa ameniambia ukweli. Kwa sababu aliniongelesha saa zile njaa ilikuwa. Na pastor wetu alikuwa na mtindo wa sisi tulikuwa tunaingia kama rappers, watu wa kufokafoka. Sasa alikuwa anakuambia wakati mziki umeshika ataingilia kati. Kwa sababu yeye haja yake ni watu. Na anaona huyu Pastor T akishika mic aanze kuimba maisha finje finje nimekataa, watu wanakuja. So hapo kwa maisha finje finje utasikia amesema hallelujah hallelujah. Na hiyo ni kumaanisha wewe ndio utabadilika ukuwe mkalimani. Sasa umetoka kuwa rap umekuwa nini?
kalma.
Kumbuka pastor amekula lunch, ako na energy mpya, anasukuma 45 minutes 1 hour, amalize, aingie kwa gari, atapiga simu baada ya lisali moja, aulize sound mlipeleka, kila kitu kimewekwa, aseme mbarikiwe sana, kesho tuonane maombi. Na tukaambiwa, watu wakaanza kutuambia huyo pastor anawatumia vibaya, mbona watoto wake hawezi fanya hiyo kazi, mbona watu hawezi fanya hiyo kazi. Siku moja Mungu akaniuliza, ni nani unayetumikia, ni pastor ama ni mimi? Na nikajiambia, kama haujamtumikia Bwana mpaka sehemu ambapo watu wanakuambia unatumiwa vibaya, bado haujatumikia Bwana. We serve until people get offended.
Tunatumika mpaka watu wachukie.
Hallelujah.
Haleluya.
And when the time of blessing comes, now look at 4.
Angalia mstari wa 4.
Let's go at 4. Are you learning something?
Mstari wa 4. Unajifunza kitu?
Are you learning something?
Unajifunza kitu?
Saizi kuna watu wamelala. Si ungekuwa umelala? Si hata unapenda World Cup.
Yeah.
Si kuna katimu kabisa una support.
Yeah.
Saizi ungekuwa kwa kitanda, wengine mliamka asubuhi 8 mpaka mnashindwa pastor.
Game ya saa 11 asubuhi.
Pastor, hauchoki. Wengine hata saa 11 asubuhi. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa naenda mkesha. Mimi ndio pastor. Na hiyo time hata hatukuwa na watu wengi. So nitaingia saa 12 kwa mkesha, tufanye sound, tufanye kila kitu, worshipers waingie. Ni realize wale vijana ninalea bado hawajashika maombi, nishike microphone niongoze maombi, worshipers waingie, nihubiri, nitoe pepo, nibariki watu. Ikifika saa 12 niingie nyuma ya gari, nioshe uso, niingie kazi KBC. Na baada ya hapo niingie nilale 2 hours niendelee. Because singeacha kazi ya Bwana kwa sababu ya milango ambayo alinifungulia. Hallelujah. Hata alipokisha kunena alimwambia Simeon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Ni baada ya kupeana merikebu zao ndio Kristo anakuja anawaambia kwamba sasa mshushe nyavu. Najua mnajua hiyo wimbo. Na watu wanapenda pale pa kushusha nyavu. Nyavu hazishushwi kabla haujapeana merikebu.
Yeah.
Unatumika kwanza ndio sasa nyavu ishushwe. Watu wanataka kushusha nyavu, lakini Kristo bado hajasimama juu ya maisha yako. Ili watu wasikie injili, watu waweze kukombolewa, kazi ya mbingu inakuja kabla ya shida zako. Alafu maandiko yanasema, na hii tunapenda sana hapa, ningekuwa mwinjilisti tungekaa hapa, twende 5. Simeoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Na ukiangalia Mungu alimwambia ashushe nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Haifai kuwa nyavu zao. Peter alishusha nyavu moja. Maandiko yanasema, and he found Peter washing nets.
Alimkuta Petro akiosha nyavu.
Hii tunaitanga shida of translation.
Hii ni tafsiri, shida ya tafsiri.
Peter alikuwa anaosha nyavu. Kuna wingi wa nyavu ni nyavu.
Ni hivyo hivyo nyavu. Yeah.
Zilikuwa nyingi. Lakini wakati Petro aliingia baharini, aliingia na nyavu moja. Na ndio unakuta wakati Mungu alikuwa anambariki, alikuwa anambariki kulingana na nyavu zake. Wakati mbingu inakuja kukubariki, Mungu hukuja na kiwango chake. Kuna hadithi ambayo inapeanwa kwamba kuna mtu ambaye alienda kucheza golf na mfalme wa Saudi Arabia. Na baada ya kucheza akagundua ya kwamba wiki inayokuja ni birthday ya mfalme. Akaenda akajiuliza, nitapatia mfalme nini? Akaenda akasema atengenezewe golf stick ya dhahabu. Na akapewa, akampelekea mfalme. Mfalme akafurahi sana, akashindwa, huyu ni nani ananipatia? Mimi ndio mfalme wa Saudi Arabia. Wakati wa birthday ya ule jamaa, mfalme akasema lazima akumbushwe. Akaambiwa birthday ya huyu jamaa imefika. Akampatia bahasha. Yule jamaa akakasirika. Anashindwa, mfalme ananipea bahasha. Hii bahasha hata nikisikia haina kitu. Akaiweka hapo. Alipofika nyumbani akasema, acha niangalie nini mfalme alinipatia. Akafungua bahasha kuangalia, mfalme alimpatia golf course, kiwanja cha golf. Yeye alimpatia mfalme golf stick. Mfalme na yeye alikuja kumpatia gift kulingana na ufalme wake, akampatia golf course. Wewe umepatia Mungu merikebu. Yeye atakapokuja hakuji kwa kiwango chako, anakuja kama Jehova. Na ndio maana alimwambia shusha nyavu, na zote zikaanza kujaa. Usiku mzima hakuna kitu alishika, lakini kwa less than an hour wako na harvest mpaka wanaita majirani kuambia wakuja wachukue nyavu. Lakini hadithi hii haishi hapa. Manake Bishop, kuna watu tuliwapoteza baada ya nyavu kujaa.
Yeah.
Kuna wale walikuwa wanatumika, hawangekosa, wangekuja wapange viti kanisani. Wengine hata nyavu iliyojazwa ni nyavu ya ndoa.
Baada ya ndoa sasa ule dada si usher, yule ndugu tena si worshiper. Ninaongea sana. Mungu tu alikubariki. Kanyavu kidogo tu kamejaa. Wengine ni promotion. Kuna mzee Nairobi alikuwa ameandikwa kazi kulinda ploti. Haikuwa na mtu, lakini mwenyewe alikuwa anataka kuiuza. So akamwambia we fanya hivi, kuwa ukiniangalilia hii plot, na akamjengea kanyumba pale kando. Na ikafika wakati ambapo alikuwa anaenda maombi kanisani. Na akienda maombi alikuwa ameambia Mungu, sina kitu ya kukufanyia ila kuosha choo. So kila wakati akienda maombi anachukua, ilikuwa Jumatatu, manake Jumapili watu wametumia choo zimeachwa hivyo. So anaamka Jumatatu anaenda anaosha choo. Na hiyo siku akamaliza kuosha choo, akakaa kanisani akingoja shift yake ya usiku ifike. Akiwa kanisani kukakuwa ya kwamba kuna mwekezaji alikuwa amekuja, na alikuwa Mkristo, na alikuwa kanisani akiomba akiambia, Baba, umenituma mji wa Kenya, na hapa ndipo najua unataka niekeze, nijenge manyumba ya ghorofa ya kukodesha na ya kuuza, na sasa nioneshe ni wapi ninafaa kuwekeza. Na alipoingia kanisani akasalimia yule jamaa, akamwambia wewe ni mkazi hapa? Akamwambia mimi nakaa hapa. Akamuuliza unafanya nini? Akamwambia kuna mali ninalinda ya mzee fulani, kuna uwanja ambao uko hapa na huyo mzee anataka kuuza, swali niambia nimwangalilie. Akamwambia na mimi niko hapa kwa sababu nataka kujua, Mungu ameniambia nikuje Kenya niwekeze. Akamwambia nipeleke kwenye kiwanja. Akampeleka na akaangalia akasema, this is what I've been looking for, hii ndio nimekuwa nikitafuta. Akajenga nyumba 11 magorofa. Akasema kwa sababu ni wewe ulinionyesha, nataka kukupatia seed ya one flat. Hai. Akatoka from watchman akakuwa landlord. Lakini baada ya hapo akanunua Mercedes. Mungu akamuinua. Kila Monday watu walikuwa wanashindwa, hii Mercedes imewekwa kando ya choo inafanya nini? Hapo alikuwa na nje ya Mercedes anatoa vitu zake za kuosha choo, anaambia Baba, hapa ndipo uliponibariki na hapa sitatoka, nitaendelea kukutumikia. Tuangalie maandiko, kwa sababu kuna watu baada ya baraka hatuwaoni tena. Let's look at the scripture. Basi tuende na Masava. Wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simeon Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Ni kumaanisha maisha yao yote labda hawajai kuwa na harvest kama hiyo. Angalia 10. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simeon. Yesu akamwambia Simeon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha nini?
Vyote
Vyote. Na wakafanya nini?
wakamfuata.
Wakamfuata. Haijalishi Mungu atakubariki aje. Tafadhali, ndani ya moyo wako lazima ukuwe na capacity ya kuviacha vyote na uzidi kumfuata Kristo. Let the blessing not disconnect you from the blesser,
Acha baraka zisikutenge na anayetoa baraka,
because God is not a user.
kwa sababu Mungu sio mtumiaji.
I can tell you for free,
Ninaweza kukwambia bure bure kabisa,
God is not a user.
Mungu sio mtumiaji.
God is a blesser and a partner.
Mungu ni mbariki na mshirika.
Nimeona watu ambao wamejitoa kwa kazi ya Bwana na nimeona kile Bwana amewafanyia.
Amen.
And your case is not different.
Na ya kwako sio ya tofauti.
Haitaandikwa hata kwamba wewe ulimtumikia Mungu MTBC na ukabaki vile ambavyo ulivyokuwa. Hallelujah.
Amen.
Scripture ya pili, alafu tuingie maombi.
Andiko la pili, alafu tuingie kwa maombi.
Zakaria 3
Zakaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
from verse 1. Hapa sasa ndo nitaongelea mambo ya consecration. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nimesema nianze na baraka juu ni mzuri, hii ingine inakaa kiboko. Kwa sababu wakati unaenda katika kiwanda ama every employer has demands.
Kila anayeajiri ana mahitaji.
Na ndio maana watu wakipewa kazi wanapeana kitu inaitwa JB, job description. Na pale ambapo tulipo, we are not volunteers.
Pale mahali tulipo hatujakaa kwa kujitolea.
We are working for God.
Tunamtumikia Mungu.
We are not working in a company.
Hatufanyi kazi kwenye kampuni.
We are working in a church.
Tunatumika kanisani.
This institution
Hii taasisi
has ways of operation.
ina namna zake za kufanya kazi.
It is not how we want it.
Sio namna tunavyotaka,
Is how the owner wants it done.
ni namna yule mwenyewe kazi anayohitaji ifanyike.
Zechariah chapter number 3.
Zakaria sura ya 3.
I want us to see one of the demands of everyone that serves
Nataka tuone moja kati ya matakwa kwa kila mtu anayetumika
is to be separated for God and by God.
ni kutengwa kwa ajili ya Mungu na kwa Mungu.
Those who stand on this altar,
Wale wanasimama kwenye madhabahu hii,
you must be separated for God and by God.
lazima uwe umetengwa na Mungu kwa ajili ya Mungu, kwa sababu huduma
Because the service is also what allows power to flow.
ndio inaoruhusu pia nguvu kutembea.
You can have a powerful pastor,
Unaweza ukawa na mchungaji mwenye nguvu,
but you have people that are walking in compromise.
lakini ukaona watu wanaojitembea kwa kujichanganya.
That thing is already compromised.
Hicho kitu tayari kimekuwa cha uharibifu.
The type of people that we serve with,
Aina ya watu ambao tunatumika nao
they matter a lot
wana maana sana
when it comes to the movement of power.
inapokuja kwenye mtembeo wa nguvu.
And here the Bible says, consecration.
Na hapa Biblia inasema kujitenga.
Kisha akanionyesha Yoshua, kuhani mkuu, amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Let's read. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, nataka wote tusome 1 2 3. Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Haleluya. Angalia 8. Sikiliza sasa, e Yoshua kuhani mkuu, wewe na mwenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie kuhani huyu ambaye alikuwa anaitwa Yeshua. The Lord gives a testimony to the devil
Mungu anampa ushuhuda kwa adui
that this is a man of fire.
ya kwamba huyu ni mtu wa moto.
That is the testimony of God concerning the high priest.
Huo ni ushuhuda wa Mungu kwa habari ya kuhani mkuu.
But the Bible says the devil stood to hinder him.
Lakini Biblia inasema shetani akasimama kumzuia.
Why?
Kwa nini?
There was a filthy garment.
Kulikuwa kuna vazi chafu.
And today I want to talk to you.
Na leo nataka nizungumze na wewe.
When we talk about sin,
Tunapozungumza habari ya dhambi,
sin is in three levels or three categories.
dhambi iko katika level ngazi tatu au katika makundi matatu.
And James helps us see that.
Na Yakobo anatusaidia kuona.
James. Number one, there is the lust of the flesh,
Ya kwanza, kuna tamaa ya mwili,
the lust of the eyes, and the pride of life.
tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
Number one, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life.
Ya kwanza, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima.
Those are the three categories of sin.
Hiyo ni aina tatu ya dhambi.
And the three
Na ya hizi tatu inawachafua watu.
defile men. We know a lot about the lust of the flesh.
Tunaijua sana kwa habari ya tamaa ya mwili.
And I tell you the truth, we have preached about it.
Na ninakwambia ukweli, tumehubiri sana kwa habari hiyo.
Let me even tell you, if a praise and worship leader
Acha nikwambie, kama kiongozi wa sifa na kuabudu akipata ujauzito, tutamhukumu huyo binti
gets pregnant, we will condemn that girl, or even the man who made the girl pregnant.
na hata huyo mwanaume aliyemfanya, aliyemtia mimba.
And I tell you, we will look at her as the chief sinner.
Na akwambia tutamwangalia kama mtenda dhambi mkuu, Yezebeli kabisa,
Jezebel, the one that is defiling the altar.
huyo ambaye anachafua madhabahu.
But you will be so surprised, the one taking after her
Lakini tutashangazwa sana, anayefuata baada ya yeye
is struggling with unforgiveness,
anateseka na kutokusamehe,
is struggling with bitterness, is struggling with jealousy, is struggling with malice and gossip.
anang'ang'ana na uchungu, anang'ang'ana na wivu, anang'ang'ana na umbea.
But we don't see that as sin.
Lakini hatuoni hiyo kama dhambi,
Because pregnancy manifests,
kwa sababu mimba inajidhihirisha, inaonekana,
but bitterness is only known to you.
lakini uchungu unajulikana na wewe tu.
Do you know God?
Unajua Mungu,
In the eyes of God, a pregnant girl and a bitter girl, they are all disqualified to serve on his altar.
katika macho ya Mungu, yule binti mjamzito na yule mwenye uchungu wote hawana sifa kutumika kwenye madhabahu yake.
Let's have church. I tell you the truth, the level of consecration needed.
Ninakwambia ukweli, kiwango cha kujitenga kinachotakiwa,
And the reason why that happens,
na sababu ya hiyo kwamba kutokea
the standards of the world,
viwango vya neno
which has led the standard ya dunia.
ya dunia.
When you go to the secular judicial system,
Ukienda kwenye mfumo wa kidunia wa kimahakama,
a murderer will be jailed for life.
muuaji atafungwa maisha, lakini muongo
But a liar will be told, una mchezo.
tambua una mchezo wewe, unaonywa.
But in the courtroom of heaven,
Lakini katika mahakama ya mbingu,
what makes a man murder
kinachomfanya mtu auwe
is what makes a man lie.
ndio kinachomfanya mtu adanganye.
The problem here is that the consequence of murder
Tatizo hapa, matokeo ya mauaji
is greater than the consequence of lies.
ni makubwa kuliko matokeo ya uongo.
But what makes a man murder is what makes another one lie.
Lakini kinachomfanya mtu auwe ndio inayomfanya mwingine adanganye.
So God does not look at the consequence.
Kwa hiyo Mungu haangalii matokeo.
He knows this liar is a potential murderer.
Anajua huyu muongo, huyu ni muuaji mtarajiwa.
That's why the Bible says, if you look at a woman lustfully, you and the one doing the act,
Hivi ndio maana Biblia inasema kama ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani, wewe na anayefanya kitendo kile nyinyi kitu kimoja.
you are the same. Those are the standards of heaven.
Hivyo ni viwango vya mbingu.
So we need to understand that consecration
Kwa hiyo inabidi tuelewe kwamba utakaso ni zaidi usafi.
is beyond clarity. You see, when I look at this water, this water is clear, but this water is not pure.
Nikiangalia haya maji, haya maji ni masafi, lakini haya maji sio halisi.
It will take me to boil it at 100 degrees for things that we do not see,
Itanihitaji kuyachemsha kwa level ya degree 100 kwa vitu ambavyo havionekani, bacteria, wale viumbe wadogo, ili wafe.
bacteria, microorganisms, for them to die. But we can give this water.
Lakini naweza tukanywa haya maji haya,
But I can tell you, if we take it to the lab,
lakini kwamba tukiyapeleka haya maabara,
it is not purified.
haya hayana usafi.
It takes fire, boiling, for some things to die.
Inahitaji moto Kuchemsha kwa vitu kufa.
There are many of us who are clear
Kuna wengi wetu ambao tunaonekana usafi kwenye macho ya watu, lakini sio wasafi kwenye macho ya Mungu.
in the eyes of men, but not clear in the eyes of God. Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says when Samuel was dying,
Biblia inasema wakati Samueli anakufa, alisema, ninajua ya kwamba nimeishi
he said, I know that I have lived right and I stand before men and God.
na ninasimama mbele ya Mungu na wanadamu.
Very few of us can say that.
Hamna mtu anaweza kusema hivi.
Because before men we are good, but before God, he that searches the hearts of men,
Kwa sababu mbele ya watu tuko safi, lakini mbele za Mungu, yeye anayeitazama mioyo ya watu,
there is a deadness that makes you a servant.
kuna kukufa kunako kufanya wewe kuwa mtumishi.
Kukufa. You'll be surprised.
Utashangazwa.
People in the ushering department
Watu kwenye idara ya ushemasi
gossiping,
wakisengenyana au wanasengenyana wao kwa wao.
one of their own. The same mouth that speaks in tongues,
Mdomo ule ule unaozungumza kwa lugha,
the same mouth criticizing a sister.
mdomo huo unaweza kumsengenya dada mwingine.
Oh my God.
Mungu wangu.
When we talk about consecration,
Tunapozungumza habari ya kujitakasa,
and the hypocrisy in church
unafiki ulioko kanisani uko kwenye viwango vya juu sana,
is in another level, because we focus on the lust of the flesh.
kwa sababu tunaangalia kwenye tamaa ya mwili.
We're talking with Bishop about August, and he was telling me, I want you to talk about this. And then he told me, even as we cover the matter of restoration, I want to talk about forgiveness. Because you cannot be restored if you've not forgiven.
Huwezi kurejeshewa kama hujasamewa.
And I said, hey, annual conference is supposed to be fire, pokea, toka, enda, you know. And then Bishop, you the last day to talk about forgiveness.
Unaniambia nizungumze kwa habari ya katika mkutano.
The climax of the meeting. And I said, by the way, these are the things we have refused to teach.
Nikasema hata hivyo, hivi ndio vitu tumekataa fundisha,
And many are missing it.
na wengi wanapotea hapo,
Because it is the little foxes
kwa sababu ni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu.
that destroy the vineyard. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a Sunday I taught
Kuna Jumapili nilifundisha
about the two sons.
kwa habari ya wana wawili.
The Lord opened my eyes in ways I've never seen.
Mungu akafungua macho yangu namna sikuwahi kufikiri.
And he told me these two sons were lost.
Akaniambia hawa watoto wawili walikuwa wamepotea.
One went and asked for his father's property.
Mwingine alienda akaomba mali ya baba yake,
He's called the rebellious son.
akaitwa yule muasi.
And he's a rebellious son.
Na ni muasi.
But it is amazing, the rebellious son was willing to repent.
Lakini inashangaza, yule mwana wa uasi alikuwa tayari kutubu.
The second son was the religious son.
Yule wa pili alikuwa wa dini.
The father is calling him, but he's still telling the father, I've been serving you all along.
Baba anamuita, lakini bado anamwambia baba, nimekuwa nikitumikia siku zote.
But the father is inviting him, because the father is inviting the rebellious and the religious to a feast.
Lakini baba anamkaribisha, kwa sababu baba anamkaribisha yule muasi na yule wa dini kwenye sherehe.
But the religious refuses to go.
Lakini huyu wa dini anakataa kwenda.
And you see, it is hard for religious men to repent
Na unajua ni ngumu sana kwa watu wa dini kutubu,
because they have set their standards, but they don't know the standards of God are different from their standards.
kwa sababu kuna viwango vyao wameweka, lakini hawajui viwango vya Mungu ni tofauti na viwango vyao.
And that is why some stand at the door.
Na ndio maana kuna wengine wanasimama mlangoni pale, hawaingii ndani, na wanazuia mtu mwingine kuingia.
They are not entering, and they are not allowing anyone to enter. Allow me to tell you this.
Niruhusu nikwambie kitu.
As the one serving,
Kama yule anayevyotumika,
allow God to prune you.
aruhusu Mungu akuchonge
Lust of the flesh.
tamaa ya mwili.
That's where we have sexual immorality,
Ndio maana tuna uzinzi, ile shauku na matamanio,
the desires, eating when people are fasting.
kula wakati wengine wamefunga.
You know, we just assume the lust of the flesh is sexual.
Unajua tunafikiri kwa habari ya tamaa ya mwili ni uzinzi tu.
People are in 7 days fast,
Watu kwenye maombi ya siku 7,
but you are there taking. There's something in Kenya we call uji power.
wewe unakula ujipawa,
Yeah.
Kobe la mchana.
What is Vesana? And that is lust of the flesh.
Na hiyo ndio tamaa ya mwili.
You cannot tame the desires of this flesh.
Ukawezi kuondoa matamanio ya huu mwili.
Can I go further?
Niende mbali zaidi.
Lust of the eyes.
Tamaa ya macho.
What you see.
Kile unachoona.
Next Sunday you will come looking like mama because that kitenge,
Jumapili utakuja kama mama mchungaji kwa sababu hicho kitenge umekiona.
you have seen it. You have lusted over it.
Umekitamani.
You will walk the whole of Moshi looking where that kitenge is.
Utatembea Moshi nzima ukitafuta hicho kitenge kinauzwa wapi.
And you rather steal money in the office
Na unaweza ukaiba hata pesa ofisini
so that you can be the one looking the best on Sunday
ili Jumapili uje umependeza zaidi,
while leading worship.
na ili kwa sababu wakati unaongoza ibada,
But you are wearing stolen goods.
lakini umeiba vitu umevaa vitu vilivyoibiwa.
Hi.
Hey.
The devil will parade things
Shetani hufanya vitu
that are exciting and enticing
ambavyo vinashawishi na vinapendezesha,
so that if you don't fall in the flesh,
ili ya kwamba usipoanguka kwa habari ya mwili, macho yako.
your eyes. And sometimes God has also rebuked me.
Na kuna wakati mwingine Mungu alinikemea.
And let me tell you, especially in such a place when you are doing church, as pastors, tunakuanga ni kama tunashindana nguvu.
Ngoja nikwambie.
Lakini hatusemi. Lakini so unaweza kuja hapa niangalie hizi viti za kanisa ya bishop. Ndani yangu badala ya kuappreciate that MTBC wako na kanisa nzuri na viti nzuri, ndani yangu nitoke na roho ya competition. Hiyo ni kumaanisha hiyo ni lust of the flesh. I mean lust of the eyes.
Hiyo ni tamaa ya mwili. Ni tamaa ya macho.
Nimeona badala ya kushukuru Mungu, nimetoka na roho ya kushindana na mashindano. Na sasa nimeenda nimetengeneza zangu za yellow. Na nimeanza kusema unajua hata blue ikwangi mzuri.
Ya wanasema blue haipendezagi kama ya njano.
Yellow ndio inafanya kanisa inakaa glorious.
Yeah.
That is what happens.
Ndio kinachotokea.
Mna attend watu wa worship wako hapa.
Watu wa kuabudu wako hapa.
Watu wa kuabudu, Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Mumeitwa live recording kanisa ingine. Tuongee ama tusiongee?
Tuongee.
Kabisa mlienda kama wageni. Lakini kwa hiyo live recording kazi yenu ni kukosoa. Kwa sababu hamkwenda kubarikiwa. Mlienda kusikiza vile vocals ziko, nasikia Hiyo waliweza, lakini kuna mtu alikuwa anaimba off key, haukumsikia wewe. And they were doing service to the Lord. They may look like small things.
Unajua vinaweza vikaonekana kama vitu vidogo.
Or maybe you go for that live recording and you see what people were wearing.
Unaenda kwenye live recording na unaanza kuangalia watu walichovaa.
The next thing you lust after them.
Kinachofuata utakacho unatamani.
The next thing the group leader is harassing everyone
Hiyo inafika mahali kiongozi wa kundi anaanza kumfokea kila mmoja.
to buy clothes we cannot afford.
Ili anunue nguo ambazo hawezi kununua.
And if you can't buy, you are out of the team.
Na kama huwezi nunua umefukuzwa.
Because this is a church of excellence.
Kwa sababu hili ni kanisa la ubora.
And the one you are kicking out is the one who prays for the team.
Na ule unayemfukuza ni yule anayeombea timu.
The one you are putting on the altar cannot wait for Sunday to launch their new uniform.
Yule mnayemweka hapa madhabahuni hawezi kusubiri Jumapili kutengeneza uniform mpya.
I know you don't like me now.
Najua unipendi sasa.
But this is what hinders power.
Lakini hichi ndio vitu vinazuia nguvu.
You are told you are going to lead.
Umeambiwa unaenda kuongoza
Then the Holy Ghost fell
na Roho Mtakatifu anashuka kwa mtu mmoja.
in one song. Because I know here you can sing a chorus for 10 minutes.
Kwa sababu najua unaweza ukaimba chorus kwa dakika 10.
I know that the spirit of the house.
Najua.
And now you're the one who was meant to lead the next song.
Na wewe ndio ulikuwa unapaswa uongoze wimbo unaofuata.
And time is up.
Na muda umeisha.
But people have been blessed.
Lakini watu wamebarikiwa
And you leave that place offended.
na unaondoka hapo ukiwa umekasirika.
Because you didn't come to worship.
Kwa sababu ukuja kuabudu, ulikuja kuperform.
You came to perform. Otherwise, if you came to worship,
Kwa tofauti na hapo, kama ulikuwa umekuja kuabudu, haijalishi nani aliongoza huo wimbo.
it doesn't matter who led the song. It matters that God showed up in that team.
Ina maana sana kwamba Mungu alijionyesha
There was a basketball coach in America who was given a team that was losing.
pa kule Amerika, ambayo alipewa timu ambayo ilikuwa inafungwa sana.
And And he looked at them and said something that people use up to date.
Na akawaangalia na akasema kitu ambacho watu wanakitumia mpaka leo.
He said, as we go to play, it doesn't matter who receives the credit.
Akasema tunapoenda kucheza, haijalishi nani anapata sifa,
What matters is that we win as a team.
kinachojalisha ni kwamba tunashinda kama timu.
Whether one man scores 100 goals, we are going to celebrate as a team.
Haijalishi ni mtu mmoja kafunga magoli 100, tunaweza kushangilia kama timu.
And that is the rule of teamwork.
Na hiyo ndio sheria ya umoja.
It doesn't matter who receives the glory.
Haijalishi nani anapata utukufu,
What matters is that the work was done.
kinachojalisha ni kwamba kazi ilifanyika.
There's a time I discovered in church there was a battle of who will protocol us.
Kuna wakati niligundua pale kanisani kulikuwa kuna vita, nani atatufanyia itifaki
So I realized now they have separated ushers from protocol. So protocol, those who are close to apostle, those ones look like they are senior ushers.
ya wale wamewatenga wale mashemasi. Kuna wale ambao wako karibu na maaposto wanajiona wao ndio wakubwa,
They have capacity to carry apostles' Bible.
wana nguvu ya kubeba Biblia ya mtume.
The other upcoming ushers.
Wengine wale mashemasi wanaochipukia
And they come carrying my Bible, speaking in tongues.
wanaweza kabeba Biblia yangu wananena kwa lugha,
Hey. But in their heart, they are dividing the whole team.
lakini kwenye mioyo yao wanagawanya timu.
Listen,
Nisikie,
it doesn't matter which Bible you carry.
haijalishi Biblia gani umebeba.
You can be the one at the parking lot.
Unaweza ukajua kama ni mtu ambaye yuko kule kwenye anakopaki magari.
Mpaka unakutana na bishop anakuuliza, sijakuona kanisani juu, uko huko nje. Ambia bishop, mimi sijaikosa, nimekuwa kanisani kila Sunday. Ni vile pale nina serve haunioni. But it doesn't matter whether he sees you or not. What matters is that the job was done.
Haijalishi anakuona au hakuoni, kinachojali ni kilisho ni kwamba kazi imefanyika.
The pride of life.
Kiburi cha uzima.
And that one comes
Na hapo ndio ipo inakuja
when new members come.
mshirika mgeni anapokuja.
When other members come who are gifted, they are talented.
Wanapokuja wengine ambao wamebarikiwa, wana vipawa, unaona watu
You see people, they don't come for practice.
hawaji kwenye mazoezi,
They are waiting for the newcomers to learn.
wanasubiri wale newcomer wajifunze.
They don't show up.
Hawaonekani, hawafanyi chochote.
They don't do anything. It's called the pride of life.
Inaitwa kiburi ya uzima.
One day the Lord dealt it with me.
Kuna siku Mungu alishughulika na mimi kwa jambo hili.
I went to a church
Nilienda kwenye kanisa
and then they didn't even know who I was.
na hata hawakujua wapi nipo.
And that time I think, in my own eyes, I think I was very big.
Pardon?
Nilikuwa najiona mimi ni mkubwa sana Kenya.
Yeah, okay.
Then the usher mishandled me and put me at the corner.
Sasa mashemasi akanichukua akanipeleka kwenye kona.
Naturally, wakati pastor ameingia kanisani, unaona anatafutiwa kiti hapo mbele.
Kawaida.
Unasikia mchungaji, mchungaji kuja. Usher hakujua mimi ni nani. Na nikasikia nimekasirika. Nasikia kumwambia, if you knew the gift of God,
Kama ungejua kipawa cha Mungu
vile unanihandle.
vile unavyonishughulikia.
Nikaingia na nikakaa. Nikakwazika. Nikasema sasa hata nimekuja ibada, hata wajui nimekuja ama niende. Nikienda kusimama, Mungu akaniambia kaa chini usikize neno na uandike notes. Na ushout amen pale uliko.
Hallelujah.
You don't become a pastor juu umekaa mbele. You are a pastor no matter where you sit.
Wewe ni mchungaji, haijalishi umekaa wapi.
It's called the pride of life.
Inaitwa kiburi cha uzima.
Wakati mwingine tumeitwa mikutano, nimewekwa pale kwa posta kama guest preacher. Ilikuwa mkutano mashambani, guest preacher kutoka Nairobi. Nimeingia, nimekaa hapo, watu wamepiga makofi kwa sababu sasa inakaa wale wote walikuwa wanahubiri walikuwa wana mark time, guest preacher aingie.
Yule mhubiri mgeni yuko hapa.
Nikakuta mzee pastor akihubiri, Kiswahili chake hakikuwa sawa, Kizungu na Kikamba, alikuwa Mkamba, so anachanganya. Na sasa mimi nimekaa pale, hata siandiki notes, ninamwangalia, najiambia huyu jamaa amalize, sasa tuanze mahubiri, mkutano ianze.
Mkutano uanze.
Naona vile mnaniangalia. Mkutano ianze.
Ianze.
Nikasikia Roho wa Bwana ameniambia, huyu ni mtumishi wangu kama wewe. Toa daftari yako, andika notes. Na kusema ukweli, Alinibariki kwa sababu niliingia na attitude
Mtazamo
ambao mimi ndio guest preacher na nafaa kukuja niwaoneshe vile hii kazi inafanywa. Worship team, Bwana wasifiwe. Sijui mbona nimekaa hapo kwa worship team. Siku ile mtaitwa Longida ama ni wapi? Longido. Worship team kutoka Moshi. Mwingie kanisa, vyombo ziko sawa. Na wale wanaimba off key. Je, mtaimba pamoja nao na mbarikiwe ama mtangoja wamalize muwaoneshe ibada vile inavyofanywa?
Muonyeshe kazi inavyofanyika.
It is called the pride of, and you may never know you are proud.
Inaitwa kiburi ya uzima. Na hutaweza ujue kiburi chako.
That's why sometimes marrying is good,
Ndio maana wakati mwingine kuoa ni kuzuri, kwa sababu mke wako atajua.
because your wife will know. There are times I give stories in church
Kuna wakati natoa habari kanisani na mke wangu ataniuliza ilikuwa ina umuhimu?
and my wife will ask me, was it necessary? Lazima ungesema ile siku nilikuwa America. Lazima ungesema America. Namuuliza, lakini si nilikuwa America?
Haikuwa lazima.
Lakini sasa yeye akiangalia anaona huyu sasa kiburi ni kuonesha washirika amesafiri kidogo, amekuwa masehemu, sasa ni kuwatishia. And you know you need a wife who can correct you.
Unahitaji mke ambaye anaweza kukusahihisha.
And of course as a man ajiambia sasa na watu walibarikiwa na hadithi, lakini ukirudi, wacha niwape siri. Anytime a wife talks, sometimes we don't agree but we listen.
Kila wakati mwanamke anapo yes.
Akina mama, Bwana asifiwe. Tunaweza kaa ni kama tumekubaliana, lakini tunapokaa peke yetu tunakaanga tunasema na alikuwa na point. Kwa sababu bado the pride of life bado inakusumbua wapi?
Yeah.
Bado inakusumbua nyumbani. And these are some of the garments.
Na hii ni baadhi ya mavazi.
These are some of the garments that the Lord has to take out of our lives,
Ni baadhi tu ya mavazi ambao Mungu anapaswa aondoe kwenye maisha yetu,
so that when people meet with you, it's like they have met Jesus.
ili kwamba watu watakapokutana na wewe kama umekutana na Yesu.
They say a man called Mahatma Gandhi,
Wanasema kuna mtu anaitwa Mahatma Gandhi
he read the Bible, Genesis to Revelation, but he loved the Gospels.
alisoma Biblia Mwanzo kwa hadi Ufunuo, lakini alipenda ile Injili.
In fact, Martin Luther says Mahatma Gandhi was a Christian more than many Christians,
Kiuhalisia Martin Luther anasema Mahatma Gandhi yule wa India alikuwa ni zaidi ya Wakristo wengine,
because Martin Luther was inspired by Mahatma Gandhi.
kwa sababu Martin Luther alikuwa amevutiwa sana na Mahatma Gandhi.
When he saw the Jesus of the Bible, he said, wow, I want to be his disciple.
Alipomuona Yesu kwenye Biblia akasema, wow, nahitaji kuwa na huyu mwanafunzi.
But this is what they say.
Hii ndio wanachokisema.
When he met the first Christian,
Alipokutana na Mkristo wa kwanza akabadilisha ufahamu wake.
he changed his mind. What is in the book
Nini kipo kwenye kitabu
is different from what people are.
ni tofauti na watu walivyo.
So what about if we become what God wants us to become?
Vipi tukiwa vile ambavyo Mungu anataka tuwe?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
What if we become what the Bible wants us to become?
Vipi tukiwa vile ambavyo Biblia inataka sisi tuwe?
And the Bible now comes and shows us that the Lord looks at Joshua.
Na Biblia inatuonyesha ya kwamba Mungu anamwangalia Joshua.
Joshua is a man. The Bible says he's plucked from the fire.
Joshua amesema amechomolewa kwenye moto.
He's a branch of fire.
Amechomolewa kwenye moto.
Oh my God, but there is a problem.
Lakini kuna tatizo.
Anytime he shows up, the devil shows up.
Kila wakati anapotokeza, shetani anajitokeza pia.
What makes the devil show up
Kwa nini kinamfanya shetani ajitokeze?
is because of the wrong garments.
Ni kwa sababu ya ile vazi.
And when I look at this scripture, it tells me it is not you who is going to remove the garment.
Na ninapoangalia ile andiko inaniambia sio wewe unaenda kuondoa hilo vazi, ni Mungu ambaye ataondoa hilo vazi.
It is God who will take away the garment. The Bible says an angel was sent
Biblia inasema malaika alitumwa
to go and take away the filthy garment
kwenda na kuondoa lile vazi la uchafu na kufunika kichwa cha Joshua.
and cover the head of Joshua. There is a lot of effort, but less surrender.
Kuna nguvu nyingi sana, lakini kutii ni kuchache kidogo.
One day I was asking the Lord,
Kuna siku nilikuwa nikimuuliza Mungu, Bwana,
Lord, why do Christians struggle?
kwa nini Wakristo wanang'ang'ana?
And he told me,
Na akaniambia,
my son, many Christians, they don't surrender on the altar.
mwanangu, Wakristo wengi hawanyenyekei chini ya madhabahu.
They have their way of fixing themselves.
Wana namna zao za kujitengeneza.
Mtu atadiscover, aya, na ni kama niko na kiburi, ataenda atafute vitabu ambazo zinaongelea kuhusu humility na aanze kusoma. Mwingine atadiscover, ni kama niko na the lust of the eyes ama niko na the lust of the flesh, aseme leo ninaingia siku 7 za kufunga. And the Lord told me, any fasting that is not instructed
Bwana akaniambia kila kufunga ambacho hakujaelekezwa
is personal therapy.
ni tiba mbadala binafsi.
And prayer can be therapy.
Na maombi yanaweza kawa tiba.
Naweza enda nilale na msichana, badala ya kuja kutubu niende kufunga. Baada ya kufunga nirudi kwa dhambi, kwa sababu sikusarenda.
Yeah.
Surrender ni kumaanisha mimi maombi ambayo nishaiomba powerful haikuwa ya kushout. Nilikuwa najikuta pembeni kwa madhabahu, nimekaa tu chini, naambia Mungu, wewe unanijua na wewe unajua moyo wangu, na wewe unajua nakupenda. Na nakwambia such prayers nimeona zikikuja na a lot of power kuliko zile sasa unakutanga mtu ako 7 hours ya ndimi, rababababu shandalabababa makayandelebo, mimi huu mwili hautanitawala, zibradia makatelebo shalabababu na Baada ya 7 hours of tongues, akitoka pale nje ashaangalia mdada na ashasema mwili haitanitawala.
Ameenda.
Because there was no surrender.
Kwa sababu hapakuwa na unyenyekevu.
The Bible says David looked at God after Bathsheba.
Biblia inasema Daudi akamwangalia Mungu baada ya Bathsheba.
He said, oh God, you have animals.
Akasema, Mungu una wanyama.
So me giving you a sacrifice of an animal is not what you are looking for.
Kwa hiyo mimi kukupa sadaka ya mnyama sio kitu unachotafuta,
But he said, a broken heart and a contrite spirit.
lakini moyo uliovunjika na moyo wa unyenyekevu,
Lord, that one you can never reject.
Bwana, hiyo hutoikataa.
A heart that is remorseful for what I have done.
Moyo ambao umenyenyekea kwa kile ambacho nimekifanya.
There's a time as a preacher,
Kuna wakati kama mhubiri
I called out a brother and I was angry, and the Holy Ghost rebuked me.
niliita kijana na nilikuwa na hasira, na Roho Mtakatifu akanikemea, na alikuwa ni yuko chini yangu, na Roho Mtakatifu akaniambia mwite yule kijana na umuombe msamaha.
And he was my junior. And the Holy Ghost told me, call that son and apologize to him. It was not easy.
Sio, haikuwa rahisi.
You can imagine maybe you shout to the camera guy and then you call him in the office and say, I'm sorry I went out of my way, I misbehaved, I shouldn't have handled you that way. And deep down from my heart, please forgive me.
Unashangaa tu kijana wa kamera ulimsemesha vibaya, baadaye unamuita ofisini unaambia nilikosea, naomba unisamehe, tunatengeneza.
And you are the resident pastor. Bwana asifiwe sana.
Na wewe ni mchungaji mkazi,
Given power by bishop himself.
umepewa nguvu na askofu,
Now you can terrorize everyone.
na unaweza ukamkorofisha kila mtu,
And the Lord tells you, ask for forgiveness.
na Mungu anakuambia kaombe msamaha.
It was not easy, but I had to.
Haikuwa rahisi, lakini ilinibidi kufanya hivyo.
One of my prayers has always been,
Moja maombi yangu siku zote imekuwa, Bwana, kila kitu ambacho chochote ndani yangu ambacho hakitoki kwako kiondoe,
Lord, anything in me that is not from you, take it out. Take it out.
kiondoe.
A minister was invited
Mtumishi alialikwa
and everyone else was on the poster except him.
na kila mmoja alikuwepo kwenye tangazo lile isipokuwa yeye.
He looked at that poster, sent it back, and said, I'm not coming.
Akaangalia lile tangazo, akalizungudisha, akasema sirudi, siji.
Do you mean you have space for all these people and you never put me on the poster?
Mna nafasi kwa ajili ya watu wote hawa na mimi sura yangu hamjaweka?
And then the Lord asked him, since when did you become a pastor because of appearing on a poster?
Na Mungu akamuuliza, tangu lini umekuwa mchungaji kwa sababu ya kuonekana kwenye matangazo?
He repented.
Akatubu, akawaambia yule mwenyeji, nitalipia tiketi yangu, kulipia accommodation zangu, na ninakuja kuhubiri.
He told the host, I'll pay my ticket, pay my accommodation, and I'm coming to preach. Because I didn't become a pastor because my photo was on the poster.
Kwa sababu sikuwa mchungaji kwa sababu picha yangu ilikuwa kwenye mabango, kwenye nguzo.
It is not the photo that makes me a pastor.
Sio picha ambayo inanifanya kuwa mchungaji.
So every day, I have to ask the Lord, Lord, Anything that is not of you,
Kwa hiyo kila siku namuuliza Mungu, Bwana, Chochote ambacho kitokani na wewe Kiondoke.
let it be taken out. And the Bible says the garment were taken out.
Na Biblia inasema vazi likaondolewa.
Tonight, may the Lord take away any garment that hinders your service and effectiveness in your service.
Usiku wa leo Mungu aondoe vazi lolote ambayo inazuia ibada yako na ubora kwenye ibada zako.
It is only the Lord that can take it out.
Ni Bwana pekee anaweza kuondoa hiyo.
Your effort is limited.
Nguvu zako zina kikomo.
The Lord is the only one that can take it out.
Mungu ndiye pekee anaweza kuondoa hiyo.
May the Lord cover your head with a clean turban.
Mungu afunike kichwa chako na taulo safi.
But I realized it was not just a change of garment.
Ninajua haikuwa tu kubadilishwa vazi,
It was a restoration of authority.
ilikuwa ni urejesho wa mamlaka.
Because when you look at verse 7, the Bible says you shall judge.
Ni kwa sababu ukiangalia mstari wa 7, Biblia inasema utahukumu.
The moment we walk in sin, pride of life, lust of the eyes, lust of the flesh, we lose authority in the spirit.
Pale tunapotembea kwenye dhambi, kiburi cha uzima, tamaa ya macho, tamaa ya mwili, tunapoteza mamlaka kwenye ulimwengu wa roho.
We lose authority in the house.
Tunapoteza mamlaka.
But the moment the garments are changed, there is a restoration of authority that you can hold hands as ushers.
Lakini mavazi yanapobadilika, kuna urejesho wa mamlaka. Unaweza kushikilia mikono kama mashemasi, na mnapoomba nguvu ya Mungu inatembea.
And as you are praying, the power of God is moving. That you can stand at the doors and you are able to see who is coming.
Kama unaweza kusimama pale mlangoni na unaweza kuona anayekuja, unaweza kuona wageni,
You are able to see strangers. You are able to lay hands on the chairs
unaweza kuinua mikono, kulaza mikono kwenye viti na kuachilia vitu na kusema yote atakayeketi kwenye viti hivi, kama wanaumwa wapone,
and release virtue and say, whoever sits on this chair, if they are sick, let them be healed. If they are not born again, let them receive Jesus.
kama hawajaokoka wampokee Yesu,
Because there is virtue that can flow.
kwa sababu kuna kitu kinamiminika
That you can hold hands as the worshippers and make prayers of agreement.
ambao mnaweza mkashikana mikono kama waabudu na mkaweka kama maombi ya mapatano.
By the time you are leading worship, you can sense the fire of God is in the house because authority is back.
Wakati mnaongoza ibada, mnaweza mkaona moto wa Mungu uko kwenye nyumba, kwa sababu mamlaka imerudi.
Hallelujah.
Haleluya!
That is what God is looking for.
Hicho ndio Mungu anatafuta
Wherever God has planted you.
popote Mungu aliko kupanda.
Hata ikuwe kazi yako ni kupika chai Sunday, we need you.
Yes.
Najua kuna services ambazo zinaitangwa services za madhabahu. Na kuna services ambazo si za madhabahu na zinakanga ni kama ni duni. Kwa sababu kuna watu utawakuta Sunday na maleso au ndo wanapika wanafanya kila kitu. Wacha nikuambie, hakuna service ambayo sio ya muhimu.
Yeah.
The reason why Yesu alienda kwa nyumba ya Mary na Martha, sababu alienda pale ni kwa sababu hiyo ndio nyumba ambayo ilimshughulikia kama Mungu na kama binadamu. Kwa sababu Martha alikuwa anapika mikate alishe Kristo. Mary alikuwa amekaa chini ya miguu ya Yesu akimwabudu. Hiyo tu ndio nyumba ambayo ilimshughulikia kama Mungu. Na akaambia ile kitu ambayo husumbua, hakumkemea Martha, alimwambia don't be troubled.
Ni usisumbuke.
Isikuwe ya kwamba umetoka na shida za kanisa umeenda nazo nyumbani. Don't be troubled.
Usisumbuke kabisa.
Wakati unapeana huduma yako, don't be troubled. Give it from your heart and give it your best.
Toa kwa moyo na ufanye kwa ubora.
Manake hiyo ndio sadaka yako.
Na
So wherever you are, whether you are visible or not visible,
popote uliko, unaonekana ama huonekani.
I'll finish with this story.
Namalizia na hadithi hii.
Babangu mzazi aliniahidi kuninunulia baiskeli. Nilikuwa kijana mdogo. Akaniambia, my son, ukimaliza darasa la 8 na kununulia baiskeli, mountain bike. Wakati huo mountain bike ilikuwa ni zawadi kubwa sana. Na nikajitahidi, akaniambia ukiniletea B+ na kununulia mountain bike. Na nikapata B+. Lakini pale walikuwa wanafanya kazi, serikali ikawapatia baiskeli zinaitangwa Black Mamba. Wakapatia hizo baiskeli. Baba yangu akaamua kuni short change. Akakuja na baiskeli mpya, akaniambia, kijana ulifanya vizuri, baiskeli si ndio nimenunua. Lakini nikamwambia hii si mountain bike. Akaniambia lakini sasa baiskeli ni baiskeli.
Basi.
So nikaichukua. Kitu ya kwanza nilitoa ni ile kiti ya nyuma, kwa sababu nilikuwa nataka sasa ikae kama mountain bike.
Yeah.
Na hizo siku kwa ujana wetu tulikuwa tunajua kujifanyia service ya baiskeli. So kuna wakati ulikuwa unatoanisha kila kitu, unapaka grease alafu unairudishanisha. Na huo wakati nikafungua baiskeli kila mahali na nikairudisha. Lakini kuna kitu kanaitangwa washer. Washer ni kitu unaekanga kati ya nati na pale inashika.
Yeah.
Kadogo sana.
Washel.
Nikaiangalia kabisa nikajua hii washer imetoka kwa hii baiskeli. Lakini sikuwa najua pale ambapo ina fit. Nikachukua nikairusha kwa nyumba.
Na siku za kwanza baiskeli ilikuwa inafanya kazi vizuri na ilikuwa inaenda. Wakati mmoja nilikuwa kwa mteremko, nikajaribu kukata kona ile badala ya miguu kusonga, ile steering ikakata, lakini mguu haikukata kona. So nikaenda nilikuwa nimechota ukuta, nikarudi nyumbani, nikaenda nikauliza fundi, nimekata kona lakini steering imekata lakini mguu bado iko. Akaniambia hii kitu haina washer. Nikamwambia iko nyumbani. Nilikuwa nafikiria ni kitu very useless. So mimi niliacha nyumbani juu nilifanyia service. Akaniambia unaweza kufa juu ya kukosa hiyo washer. Na jioni ya leo acha nikuambie, wengine wenyu hapa ni kama washer. Unaweza kaa ni kama kazi unafanya si kama ya ule ambaye anaongoza maombi hapa, si yule ambaye anaongoza maabuduo, lakini bila wewe hiyo baiskeli haiwezi songa. Bila wewe huduma haitakuwa kamili. And that's why lazima kila mtu apate sehemu yake, kwa sababu tunapopata sehemu zetu hiyo baiskeli itasonga.
Yeah.
Kwa baiskeli mtu anaonanga gurudumu, utaona tires, utaona kiti, hizo ni vitu zote zinaonekana, lakini watu wachache sana wanaonanga washer. Watu wachache sana wanaonanga bearing. Unajua bearing ni kitu kadogo, lakini ikitoka hizo gurudumu haziwezi enda.
Yes.
Jioni ya leo pata neema ya pale Mungu amekuweka.
Amen.
Inachukua neema kuserve. Inachukua neema kutumika pale ambapo Jehova amekuweka. May the Lord give you the grace to serve and be where the Lord has put you to be.
Mungu akupe neema ya kutumika na kutumika alipokukusudia.
And never think is a small thing.
Na usiwahi fikiri ni kitu kidogo.
Whether bishop atakuona ama asikuone, mama akuone ama asikuone, Mungu anakuona.
Amen.
Mungu anakuona.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi ni kama nimemaliza.
Yes.
Hebu simameni nyinyi watatu.
Yes.
Nyinyi wanne.
Wanne, yes.
Nataka tu kuongea kuhusu, kwa sababu changamoto ambayo inakuanga kanisani sana sana ni umbea.
Yeah. Yeah.
Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
Wakati wadada hawa watatu wanaongea kuhusu ndugu huyo, haya na nyinyi msimame. Hawa ni watu wa dunia, hawajaokoka na wameamua kumwongelelea pastor. Na hawa ni watu wameokoka, kumaanisha kuna anointing juu yao.
Mm.
Wameamua kumwongelea pastor. Umbea wa hawa haina uzito kama umbea wa hawa,
Yeah. Yeah.
kwa sababu watu ambao hawamjui Mungu wanapoongelelea watu wa Mungu ni kitu ambacho Mungu anaweza deal nacho.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Mm.
Lakini wakati hawa wanaongelea huyu, hizi ni anointings zinaongea kinyume na mafuta.
Yeah. Yeah. Mm.
Hiyo vita inakuanga mbaya sana. Na hata utakuta kuna watu ambao vitu kwao zinaanza kwenda mrama kwa sababu kuna ndimi zimeinuliwa.
Yeah.
Wakati niligundua hivyo, saa zingine hata huwa inakuja kama maradhi, kwa sababu waliopakwa mafuta ndio wanaomuongelelea mwingine.
Yeah. Yeah.
Hata zaidi ya hayo, and this is very powerful,
Hii ni ya nguvu sana.
wakati pastors wanakaa chini kumwongelelea mshirika, ni kumaliza wanamaliza.
Yeah. Yeah.
Kuna mtu aliniambia unapoingia katika mji na iko na pastors 100 na wote hawakupendi, hauta survive kwa hiyo mji, kwa sababu wote wako na anointing juu ya maisha yao.
Yeah.
Kwa hivyo ikiwa watu 99 wanaongea kinyume ya mtu mmoja, ni vigumu sana huyo mtu kufaulu.
Yeah. Mm.
Na kama kuna kitu ambacho Ibilisi anatumia ni umbea.
Yeah. Yeah.
Na ukisoma kwa undani, hiyo roho inaitangwa Leviathan.
Mm.
Ile roho ya Leviathan ni roho ambayo haitoki kwa maombi.
Yeah.
Inachukuanga Mungu, inamgharimu Mungu kuitoa miongoni mwa washirika. Na kuna watu Mungu watoa kanisani, lakini sio mtu ametolewa, kwa sababu ile roho inafanya kitu inaitwa twisting.
Yeah. Inafanya kubadilisha.
Twisting, kubadilisha.
Yeah.
So unakuta ni umbea, lakini hata kwa huo umbea hakuna ukweli.
Yeah.
Kuna wakati mke wangu alimaliza kazi akapatiwa pension 160,000. Tukachukua ile pension tukanunua speaker za kanisa. Mmoja wetu ambaye alikuwa ndani secretary akaanza kuambia washirika na kula pesa zao. Sasa speaker zimeonekana mpya, watu wanatoa, hata hakujua nani alitoa hiyo pesa ya speaker. Akasema hata hizo pesa za speaker zile zilitolewa, kuna pesa pastor alikula. Sasa mtu akitoka kwa ofisi ya pastor akuje accuse pastor, washirika si wataamini?
Yeah.
Na hiyo kitu ikaniuma sana, na nikajua huyu sio wa kuombewa, huyu ni atubu ama atoke,
Yeah.
kwa sababu ile roho inakaa ndani ya watu. Ukisoma vizuri, ni kama Mungu alikuwa ana deliver Job from that spirit, kwa sababu mwisho wa chapter Mungu alimfunulia kuhusu Leviathan. Na wale watatu ambao walikuwa marafiki wa Job inakaa ni kama walikuwa ni watu ombea. So ili Job akuwe kabisa ni mtakatifu, Mungu alihave kufanya deliverance ya kutoa.
Yeah.
Na hapo sasa ndo unakuta watu wanagonganishwa vichwa, na watu ambao wanabeba hiyo roho mara nyingi mambo yakienda mrama wanakuanga victims. Nasikia sasa hata mimi wanakuanga wamenidharau, mimi hata sikusema hivyo, hata unajua ni kama atakangi mazuri. So I'm sending this as a warning
Natuma hii kama onyo,
because maybe I'm the one who can use those strong words.
kwa sababu mimi pekee ndio naweza nikatumia maneno ya nguvu kama haya.
Please, wherever you see people discussing somebody,
Tafadhali, ukiona watu wanazungumza kuhusu mtu, usiwe sehemu ya kusanyiko hilo.
don't be part of that company. Gossip can never go on if there is no audience.
Umbea hauwezi ukaendelea kama hakuna watu wa kuuendeleza.
So if, and people sometimes come and tell me things,
Kuna watu wakati fulani wanakuja na kuniambia mambo, na ninawauliza siku zote,
and then I always ask them, after you telling me this, what do you want me to do?
baada ya kuwa umeniambia haya, unataka mimi nifanye nini?
Hate that person?
Nimchukie yule mtu?
Or what do you want? What was the object? What was the agenda of that gossip?
Lengo lako lilikuwa ni nini kuniambia haya?
Number two, sometimes when I hear things, because as a pastor we hear,
Jambo la pili, wakati mwingine ninaposikia vitu, na kwa kweli kama wachungaji watu tunasikiza, watu wanakuja na wengine ni wa kiroho,
and people come, and some are very spiritual, and they will tell you, oh, pastor, you're entertaining sin, you don't preach holiness. So I always ask them,
watakwambia mchungaji, unaendekeza dhambi, ufundishi utakatifu, wahukumu watu wewe.
you're not condemning people. So I always ask them, what have you done about it?
Siku zote nawauliza, wewe umefanya nini kuhusiana na hilo?
Yes, you have heard that so and so
Umesikia fulani na fulani hawako sawa, je, uliwapigia simu?
is not okay. Did you call them? Did you pray for them?
Je, uliwaombea?
Did you look for them?
Je, uliwatafuta?
What should a Christian do?
Mkristo afanye nini?
And I asked them again.
Na nawauliza tena, ni sawa amekuwa anafanya hivyo.
It is okay. He has been doing that. The club today,
Kama huyo mtu akienda kwenye klabu ya pombe leo,
has the church gained or has the church lost?
je, kanisa limepata faida au kanisa limepoteza?
So, and how do you benefit when that person falls?
Na wewe unafaidikaje wakati huyu mtu anapoanguka?
Is it not more important when that person stands?
Je, sio muhimu sana kama huyo mtu akisimama?
And I've vowed in my life,
Na nimeapa katika maisha yangu,
no matter what I hear about anyone, even my friends,
haijalishi nasikia nini kuhusiana na mtu yote, hata kama ni rafiki yangu, huwa ninawaombea.
I pray for them. And sometimes I'll just call them.
Na wakati mwingine nitawapigia na siwaambii, ninawaambia tu nakuombea, nakuombea.
And I don't tell them. I just tell them, I'm praying for you. I'm praying for you. It is more powerful when we have a team that can pray for one another than a team that can gossip one another.
Ina nguvu sana wakati tunapokuwa na timu inayoombeana kuliko timu ambayo inafanya umbea.
Guess why?
Kwa nini?
One day, you are the one who will need prayers.
Siku moja wewe utahitaji maombi, na kwa sababu umekuwa ukiombea wengine, watakuombea na wewe.
And because you've been praying for others, they will also pray for you. That's how we build powerful teams.
Hapo ndipo tunapojenga timu yenye nguvu.
And by the time another person who comes with a spirit of gossip,
Wakati mtu mwingine atakapokuja na roho ya umbea, hataweza kustahimili.
they will not survive. There is a Jewish man who has a very big business in Kenya.
Kuna Myahudi mmoja ambaye ana biashara kubwa kule Kenya, Alisema, wanasema kwa
And they said, the reason why he's successful, he does not entertain gossip.
sababu gani anafanikiwa? Ni kwa sababu sio mbea.
So when a worker comes
Wakati mfanyakazi anakuja
and tells him, I've heard 1, 2, 3, he will tell him, sit there.
akasema nimesikia 1 2 3, atamwambia kaa, atamwita yule yule kuja kumsemea, naye atamwambia kaa.
And then he will call the guy and tell him, sit here. And he will tell the guy, tell me what you are telling me about him.
Alafu atasema niambie kile ulichokuwa unaniambia kuhusiana na huyu mtu.
And he told me that company, no one talks about anyone.
Na anasema na hiyo kampuni hakuna yeyote anayezungumza kuliko mwingine, kwa sababu ukizungumza ataita ili kujua unachokisema kwa habari ya mtu mwingine.
Because when you talk, the guy will call to know what you're saying about the other person. May the Lord deal with our hearts.
Mungu ashughulike na mioyo yetu, na Mungu ashughulike na vinywa vyetu.
And may the Lord deal with our mouths. And I can tell you for free, you will have a team that you want to come and serve.
Naweza nikawaambia bure, mtakuwa na timu ambayo mnataka mje na kutumika kwa, itakuwa na furaha kutumika.
And it will be so joyful to serve. Serving is a spirit.
Kumtumikia Bwana ni roho.
Pastor, where we are in Limuru, if there is one thing I thank God for,
Mchungaji, pale tulipo Limuru, kati ya kitu kimoja ninachomshukuru Mungu,
is God has given me men that have the spirit of service.
Mungu amenipa watu ambao wana roho ya utumishi.
That is one thing I thank God for.
Hicho ni kitu namshukuru Mungu kwacho, na si rahisi.
And it is not easy. But I also discovered I began by serving.
Lakini pia nimegundua nilianza kwa kutumika.
Some of you, as you are serving this ministry, you're opening a door in the spirit that one day God will give you people in your business, in your company, who will serve you.
Nyinyi mnapoendelea kumtumikia huyu mtu, mnafungua mlango katika roho. Mungu atawapa watu katika biashara zenu, katika kampuni zenu, ambao watawatumikia, sio kwa sababu ni biashara bora,
Not because it's the best business, because there is a seed you laid on the altar.
kwa sababu kuna mbegu umepanda madhabahuni.
You served another person's vision.
Ulimtumikia maono ya mtu mwingine.
God can now release people to serve your vision.
Mungu atainua watu wakutumikie wewe, na iwe sehemu yako.
May that be your portion. Amen.
Amen.